Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, intilaqan ala ma qala al-akh al-fadil Abu Hanbal أننا نحمد الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة، ألا وهي نعمة السلفية، نعمة سلفية أو نعمة الدعوة السلفية. Kuanzia hapa aliposema ndugu baada ya himdi na kumsalia mtume na kumsalim, tunaanzia hapa ambapo ndugu amepaanzia, kwa sababu ni pahala pa muhimu sana na ni katika jambo ambalo ni kalima adhima, ni neno lililokuwa kubwa ambalo wengi katika sisi inawezekana hatujadiriki ukubwa wa hii neema, neema ya kujaliwa watu kuwa katika da'wa salafia, na ni neema ambayo inastahiki kweli kuhimidiwa, kwa sababu ni neema adhima, ni neema iliyokuwa kubwa. Kadhalika hadhihi neema tastahiqu ash-shukra, hii neema vile vile inastahiki kushukuriwa kwa sababu ni neema iliyokuwa kubwa. Na katika kushukuru neema, kwanza ni kuisoma hii da'wa na kuifahamu, la pili kuifanyia kazi hii da'wa kwa mujibu wa vile ambavyo umesoma. Ikiwa katika da'wa hii kuna kurejesha watu katika ule Uislamu sawa, Uislamu safi, Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakaushika masahaba zake, basi la shaka kufanyia kazi Uislamu huu kutaondosha matatizo mingi katika matatizo ambayo Uislamu wako nayo. Kwa hiyo katika kuzishukuru neema ni kufanyia kazi kile ambacho kinazungumzwa katika hii da'wa kivitendo. Vile vile katika kushukuru hii neema ya da'wa salafia, nashru da'wa, kuieneza da'wa, watu wakaifahamu hii da'wa bilhikma wal mau'idha alhasana, kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Ikiwa kama mtu ameifahamu hii da'wa halafu akaenda kinyume na hii da'wa, hadha yu'tabaru khiyana. Aliifahamu da'wa hii halafu akaenda kinyume na da'wa hii, hii inajulikana kama ni khiana, umefanya khiana iliyokuwa kubwa. Hadha khilafu amana, hii ni kinyume na ile amana ambayo watu wanatakikana waitekeleze. Kwa hiyo sio lengo kujinasibu tu, lakini watu vile vile wapate ule ukubwa wa ili jambo lenyewe, wafahamu kwamba wapo katika neema iliyokuwa kubwa. Na wallahi wabillahi watallahi, watu wasipoisimamia hii neema ipasavyo, Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta watu wengine ambao wataisimamia hii da'wa lillahi subhanahu na kuieneza mashariqul ardh wa magharibi, mashariqul ardh wa magharibuha. Allah atawaleta vijana waliokuwa wako sawa, waliokuwa wako sawa, waliokuwa wako tayari kushikamana na hii manhaji ya sawa, waeneze da'wa mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Allah atawaleta watu wazima bimaana alkalima, kwa maana ya neno, ambao wako tayari kuisimamia da'wa, wako tayari kuipigania da'wa dhahiran wa batina, kidhahir na kindani, wakaeneza da'wa mashariki na magharibi. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni waqi'un la mahala, ni yenye kutokea, hakuna budi. Watu waliokamata sawa wakiachana na ile usawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta wengine. Ndio watu sasa, la tazalu taifa ala alhaqqi dhahirin la yadhurruhum man khalafahum hatta ya'ti amru Allah wa hum ala dhalik. Halichoacha kundi kuwa katika haki limeshikamana hilo kundi, kwa maana hakutokutokea katika dunia ikafika wakati watu hawapo katika haki, lazima itakuwa kuna kundi limeshikamana na haki. Kundi hilo halitodhuriwa na wale ambao khalafahum, wameenda kinyume nao. Katika riwaya nyingine khadhalahum, wale ambao wamewaacha mkono. Na maana ya khadhala Maana yake yeye alikuwa katika da'wa salafia, anafahamu misingi ya da'wa salafia, akaifanyia khiana da'wa salafia, ima kwa maslaha dunyawiya au maslaha shakhsiya, ima kwa maslaha ya kidunia au kwa maslaha ya mtu binafsi. Fantabihu barakallahu lihadha, barakallahu fikum lihadha. Zingatieni sana ili jambo ambalo mlisema ikhwa, watu wanatakia na wamuhimidi Allah, na kumhimidi Allah ni katika hizo hayo mambo au hayo maelezo ambayo tumeyasema. Daura yetu kama ni muendelezo wa daura ambayo imefanyika kule katika Masjid al-Munawwar, na tulizungumza usulu da'wa as-salafia, ambao na jina la kitabu kilikuwa hivyo hivyo usulu da'wa as-salafia ta Sheikh Abdussalam bin Barjas Al-Abd al-Karim, na tukazungumza misingi ya da'wa salafia, tukaizungumza misingi 10 ya da'wa salafia ili watu waifahamu ni ipi da'wa salafia. Na maana ya kuizungumza misingi ile, yani kama kwamba sisi tunasema kama kutakuwa kuna mtu ana mashaka kuhusiana na da'wa salafia, basi atoe makosa katika ile misingi ambayo imesemwa. Na kama kuna mtu ni rajulun tharthariyun, mtu ambaye ana maneno mengi sana, basi ajaribu kutengua kielimu ile misingi ambayo imeelezwa kwamba hii ni misingi ya da'wa salafia. Akiweza kuitengua kwa elimu, huyo atakuwa amethibitishia umma kwamba as-salafia au ad-da'wa as-salafia ni min al-ahzab al-munharifa, ni katika makundi yaliyopinda. Na asipoweza mtu kuleta au kutengua ile misingi kielimu, basi huyu yajibu alaihi an yaskuta wa an ya'rifa qadra nafsihi, inawajibika kwake kunyamaza na kufahamu kiwango cha nafsi yake, na afahamu kwamba wakati wa sasa hivi ni wakati wa ilmu na ni wakati ambao wanashar. Walhamdulillah, maulama wapo wengi sana. Kauli za maulama zinatangulizwa na zinapewa kwa namna ambavyo sheria imezipa nafasi yake hizi kauli. Kwa hiyo watu hawana haja ya mtu ambaye ni shibhul am, aliyefanana na mtu ambaye haelewi kitu. Watu hawana haja na mtu ambaye la yaarifu bu'ahu min ku'ihi, hafahamu chochote, yupo yupo tu. Watu hawana haja. Kadhalika watu hawana haja na kauli za chuki. Watu hawana haja na kauli za taasub, za kujinasibisha na kung'ang'ana katika rai fulani. Hakuna nafasi hiyo. Nafasi ni nafasi ya kiilmu. Watu walipozungumza wakasema kundi fulani halifai, basi wamezungumza kwa ilmu na kwa basira. Huu ndio uadilifu. Kadhalika ukisema kundi fulani ni kundi la kihizbi na ni kundi la kibidaa halifai, basi ueleze misingi mbele ya watu, itoe misingi. Hii ni misingi ambayo khalafu manhaj as-salaf, wamekwenda kinyume na manhaji ya wema waliotangulia. Ukiwa huwezi, basi ni afadhali mtu, la budda lilmar'i an yarhama nafsahu, mtu lazima ionee huruma nafsi yake, asijipachike katika jambo ambalo haliwezi. Kwa hiyo hiyo ndiyo lengo la kusomesha ile risala. Lengo la pili ambalo nataka kulisema, nataka kuambia ndugu katika da'wa salafia, hakika kama vile ambavyo inavyosemwa na kauli ambazo tumezisema katika ule msikiti kwamba kinachokusudiwa katika da'wa salafia sio mujarradul asma, sio majina. Nahnu ghairu mutaabadina bil asma, sisi hatukuambiwa tufanye ibada haya majina ya kujiita salafi na sio mutaabadun. Haya majina hayaabudiwi kwa haya. Yani sisi hatukulazimishi wewe lazima ujiite salafi, la, hatukulazimishi. Lakini al-ibra bil haqa'iq, ibra ni uhakika. Unaposema kwamba ana salafiyun, faltakun salafiyan haqqan qawlan wa amalan wa i'tiqada. Unaposema mimi ni salafi, basi uwe salafi wa kweli kweli kikauli na kiitikadi na kimatendo, kama vile ambavyo inaelezwa katika misingi ya da'wa salafia. Kwa hiyo sio mujarrad wa asma, wala hatuko hapa kutetea majina.
Yani kama majina dhati ya majina, kwamba sisi tunatetea majina majina majina, na mtu ambaye hajajita salafi ni mubtadi'un, ni hizbi. La, hatuko hivyo, na huu sio mlango wa elimu. Wa na'udhu billahi min dhalik. Na Allah tunajikinga na Allah kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na jambo hilo. Tunajikinga na Allah kutokana na jambo hilo. Sisi hatumuhizbishi mtu kwa sababu yeye hajajiita, hajasema ana salafi, mimi salafi, hatumuhizbishi. Lakini tatizo ni uhakika. Asiyefuata uhakika wa da'wa salafia, huyu ni hizbiyun munharifun sha'a am aba. Asiyefuata uhakika wa hii da'wa salafia inavyoelezwa, huyu ni hizbi, huyu ana kundi lake ambaye amelishikamana, amepinda katika njia ya haki, akitaka au akikataa. Huo ndio sawa. Hata kama atasema ana salafiyun, lakini akiwa amepingana na ile misingi ambayo tumeizungumza, basi hadha rajul hizbiyun, hadha rajulun hizbi mubtadi'un munharifun fahdhar minhu, akiwa ameachana na ile misingi. Na kama atakuwa mtu ameshikamana na misingi ya da'wa salafia, fahadha salafiyun wa in lam yusamma nafsahu salafiyan, wa in lam yusammi nafsahu salafiyan, huyu ni salafi hata kama hajajiita nafsi yake salafi. Hilo la pili tunataka kulisema katika hili jambo kama ni mukaddima wa hili jambo. Jambo la tatu ambalo tunalizungumza, tunasema kwamba karibuni ya umma wote unashuhudia ya kwamba yajibu ala kulli muslimin ittiba'u manhaj as-salaf, yajibu ala kulli muslimin ittiba'u manhaj as-salaf, inawajibika kwa kila Muislamu kufuata ile njia ya wale wema waliotangulia. Hili kila mtu, hata wale ambao hawafuati uhakika manhaji ya salaf wanathibitisha hili kwamba yajibu, inawajibika. Mzozo kati yetu sisi na waliokuwa wengine sio katika kwamba inawajibika au haiwajibiki, kila mmoja ana kinaa chake, illa man shadda wa man shadda shadda Allahu anhu, kwamba kila mmoja inawajibika, kila mmoja anasema inawajibika kuifuata ile njia, isipokuwa wachache, sababu aya zipo nyingi. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa kama wao wataamini kama vile ambavyo mmeamini nyinyi, basi faqad ihtadaw, hao watakuwa wameongokewa. Ikiwa kama wataamini kama mlivyoamini nyinyi. Man hum, nani hao? As-sahaba radhiyallahu anhum, masahaba. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake amelitumia neno fa in amanu, ametumia neno la iman. Na iman inda ahlus sunna, taarifu ya iman maana yake ni qaulun wa amalun wa i'tiqad, ni kauli na amali na kitu. Kwa hiyo ikiwa watu watayasema kama yale ambao waliyosema wale watu, wakiitakidi ya moyoni kama yale ambao wameitakidi masahaba, wakafanya matendo kama namna ambavyo hawa watu wameongokewa. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, na kama watakwenda kinyume, watu wakafuata makundi yao, wakaacha ile njia ya wema waliotangulia, hawa wapo katika kupiga pande. Hii aya iko wazi kabisa juu ya ulazima wa kufuata manhaju salaf na alhidaya manuta bitibai manhajihim, kwamba iko wazi kwamba ni lazima watu wafuate njia ya wema waliotangulia, na uongofu umetundikwa katika jambo hilo, asiyefuata hana uongofu. Na aya nyingine nyingi, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum, na wale waliotangulia wa mwanzo katika wale muhajirin waliohama, na wale waliowanusuru wale waliohama, na wale ambao waliowafuata wao kwa wema. Ni wapi waliowafuata wao kwa wema? Kila wale ambao waliokuja wakapita katika njia zao ndio kuwafuata kwa wema. Allah ameachia radhi zake kwa watu hawa, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia hawa. Hii yote hizi ni aya ambazo zinaonyesha uwajibu wa kufuata ile njia ya wema waliotangulia.
Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, jilazimisheni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Hii iko wazi kabisa kwamba lazima watu walazimiane na wafuate ule mwenendo wa masahaba. Kuna shaka katika hili jambo? Kadhalika, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah anasema waman yushaqiqi ar-rasul, na yoyote atakayempiga pande mtume. Nini kumpiga pande? Manake akaachana na yale aliyokuja nayo mtume. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kubainikiwa wewe na uongofu. Sheikh Albani anasema katika aya hii kuna nukta ya kielimu, yani kuna masala ya faida kubwa ya kielimu imo katika aya hii. Wapi? Pale aliposema wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Sharti amempiga pande Mtume swalla sallam, halafu akaifuata njia isiyokuwa ya waumini. Na waumini mimi na wewe tunawafikiana kwamba ni masahaba wanaingia hapa dukhulan awaliya, mwingio wa mwanzo. Kwa hiyo atakayempiga pande Mtume swalla sallam na akaachana na ile njia ya masahaba na wale wema waliowafuata masahaba, ndio njia ya waumini. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, huyu tutampeleka kule alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira. Na haya ni mafikio yaliyokuwa na imekuwa ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Hii aya inaonyesha wazi. Kwa sababu gani? Sheikh Albani anasema ingekuwa kwamba hakuna uwajibu wa kufuata njia ya masahaba wala hakuna uwajibu wa kufuata njia ya wema waliotangulia, basi Allah subhanahu wa ta'ala angesema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir. Atakayempiga pande Mtume swalla sallam baada ya kubainikiwa na uongofu, tutampeleka huko anakotaka na tutamuingiza katika jahannam, na mafikio hayo yatakuwa ni mafikio yaliokuwa mabaya. Lakini Allah amefunga vile kitu chengine akasema wayattabi ghaira sabilil mu'minin. Fadallat hadhihi al-aya ala wujubi ittiba'i as-salaf au ala wujubi ittiba'i tariqati as-salaf, kajulisha juu ya hii aya kwamba kuna uwajibu wa kufuata ile njia ya wema waliotangulia, na aya iko wazi, haitaki kupita huku wala kule. Kwa hiyo swala la kufuata wema waliotangulia ni swala ambalo tunawafikiana mimi na wewe, tena ni swala ambalo ni jambo maarufu, ni katika mambo ya asasi na ni katika mambo ya msingi ya dini hii. Lakini tunachotofautiana sasa na watu ambao tunaweza kusema wa kwanza jahil la yaarifu qadra nafsihi, wa mwanzo ni mjinga ambaye hajui kiwango cha nafsi zake. Nasaba nafsahu fi manzilati ulama, akaiinua nafsi yake akajiweka yeye ndio katika ile sehemu ya wanachuoni. Huyu wa mwanzo katika tuna matatizo nayo. Huyu yeye anasema kwamba hakuna shida kufuata salafi inatakikana, lakini tatizo kujiita atasami bisalafia, hadhihi mushkilatuna, kujiita salafi. Mtu akasema ana salafiyun, au wakawa watu wanaita salafiyun, kukawa kundi la Ahlus Sunna linajiita kwa jina hilo salafiyun. Hapa ndiyo kuna matatizo. Kwa hiyo matatizo hasa hayapo katika yale insaha qauluhum, ikiwa kama kauli yao kikweli imesihi, matatizo hakuna kule. Na sisi tunaambia naam, kule hakuna matatizo, kwa sababu hakuna hata mmoja anaweza kusimama kielimu akapinga misingi ile ilman, kielimu. Tatizo liko hapa katika kujiita salafi, mtu akasema ana salafiyun, au watu wakasema nahnu salafiyun. Hapa kuna tatizo, na tatizo linalotukumba la mwanzo ni jahil, kama tulivyosema, mjinga hajui.
Wa pili ni hizbiyun, ni mtu ambaye asili yake ni hizbi, yani yeye si salafi, amekuja tu hapa na uhizbi wake. Yatasallal fi da'wa as-salafiyya, anajipenyeza katika da'wa salafia bihadhihi tariqa, kwa njia hii. Asili yake ni hizbi, yani anasema haifai kujiita salafi, inafaa kufuata njia ya wema waliotangulia, lakini ukimwangalia anafuata hiyo njia utakuta hafuati. Mathalan Said Ramadhan Al-Buti, huyu Muhammad Said Ramadhan Al-Buti katika kitabu chake As-Salafiyya marhalatun zamaniyya mubaraka la madhhaba fil Islam, anasema salafia ni wakati wa kizamani wenye uliopata baraka, sio madhhab katika Uislamu. Akapinga kujiita salafia na akasema bid'a. Unapokutana hichi kitabu ukasoma mukaddima wa hichi kitabu utaona kwamba anavyosema kwamba haifai kujiita salafi, majina haya hayathibiti, hayajathibiti katika kitabu wala katika sunna. Lakini kuwa na subra, kun saburan wastamir fil qiraa, kuwa mwenye subra, endelea katika kusoma kitabu chake. Utamkuta mwisho anazungumza kauli ya khalqi alquran, masala ya kuumbwa Qur'ani ni kiumbe, na anatetea masala hayo, na anamtuhumu imamu wa ahli sunna katika wakati ule Ahmad ibn Hanbal kwamba yeye amepata adhabu kwa kutofahamu maana ya al-Qur'an na maana ya kalamu Allah, alikuwa haifahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Said Ramadhan al-Buti au Muhammad Said Ramadhan al-Buti alikuwa ni Ash'ari, na Ash'ari wao kalam ni kalamun nafsaniyun, ni maneno ya kinafsi. Kwa hiyo haya yanayotamkwa haya sio maneno yote, ni makhluku kwa wao. Kwa hiyo anasema Ahmad bin Hanbal alipata taabu kwa sababu hajui yale masala. Kadhia ile ni kadhia siasia. Hasa mtu kama huyu anakwambia da'wa salafia ni bid'a, huyu ndio wa kumzingatia. Yaani maneno ya watu wa vijana, yeye mwenyewe bid'a, anatuambia da'wa salafia bid'a, kujiita salafi bid'a. Yeye mwenyewe kwanza akawa asafishe hizo dawa za asli, ni hasa yeye huyu si salafi wala hajui chochote katika dawa ya Ahlusunna. Huyu wa pili. Watatu ni rajulun makir, ni mtu ambaye ana vitimbi. Yani yeye hata kufuata salafi yeye hasemi kwamba wajibu kwamba kufuata dawa salafia ni wajibu, hasemi hasa hivyo. Yeye vitimbi vyake viko hapa tu kutia shukuku kwa wale ambao wanafuata njia ya haki, atie shukuku tu. Leo analeta maneno ya mwanachuoni katika mwanachuoni wa dawa salafia ambayo inajulikana uhai wake wote amelingania katika dawa salafia, bali shabat lihiyatuhu ala hadhihi da'wa, ndevu zake zimepata mvi katika dawa hii. Analeta maneno yake kama kuonesha talbisi zile za watu, mara achukue maneno tunataja kwa majina, mathalan alete fatawa ya Ibn Uthaymeen haifai, usalafi ni hizbi. Mara katoka huko achukua fatawa ya Saleh Al-Fawzani, Sheikh Saleh Al-Fawzani, hakuna haja ya kujiita salafi, watu hakika ni kufuata njia ya salafi. Hizi fatawa za kama hizi, hawa ni watu wa vitimbi. Hawa wanashindwa kufahamu kwamba wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya vitimbi na Allah anawafanyia vitimbi. Yani vile vile kama hawafahamu na Allah anakuwa hawafahamishi vile vile. Kama ambavyo tutakapoona hizi kauli za wanachuoni zinachukuliwa kwa mtazamo gani, na je, hawa wanachuoni ni kweli kabisa wanapinga kujiita kwamba mimi salafi, wanapinga? Hii ndio ambayo tunakusudia leo, kujinasibisha inafaa au haifai. Ameanza na hii risala ya mwanzo, jawazu lintisab ila salafia waraddu ala man ja'alaha hizba, kujuzu kujinasibisha katika hii da'wa salafia na raddi. Raddi maana yake ni majibu, raddi jibu. Hili ni jibu ala man ja'alaha hizba, kwa yule ambaye amejalia kwamba kusema ana salafiyun au as-salafiyya au as-salafiyun ni uhizbia. Kwa yule ambaye anasema as-salafiyun au ad-da'wa as-salafiyya ni uhizbi, kama alivyokuwa matablighi, kama walivyokuwa maikhwani, kama walivyokuwa makhawariji na wengine wengineo. Hawa ndio tuwakusudia kuwajibu leo. Sheikh aliandika haya ni Sheikh Khalid bin Qasim Ar-Raddadi hafidhahullah, ni katika wanachuoni waliokuwa wakubwa katika elimu ya Saudia na katika wakazi wa Madina na katika walimu wa Al-Jamia Al-Islamia katika Kulliyatul Hadith, na thabati yake ya sunna inaonekana iko wazi, ni mtu wa sunna, ni katika wanafunzi ambao wamesema kwa Sheikh Rabi. Sasa haya aliyoyaandika amemradi mtu ambaye huko Madina. Sisi tunasema hatuzungumzi na hawa, sisi hatuzungumzi na mikia, sisi tunapiga kichwani. Mtu ambaye yuko huko Madina aliyezungumza hayo, sio wa mwanzo hawa wanaokaa wakapita misikitini misikitini na kueleza hili jambo. Ni mtu ambaye yuko Madina, kama mwingine tulomtaja yule Muhammad Said Ramadhan al-Buti, ni watu wa huko, watu wa bid'a wa huko, wale wa bid'a wenyewe, sio hawa hawa wengine hata kufuta mafua bado hawawezi, yani zile bid'a hazijakolea vizuri. Maana sisi tunazungumza na wale mabid'a wenyewe waliokolea katika bid'a, waliokuwa katika bid'a, na watu wa bid'a wanaona kwamba ni maimamu wao. Hawa ndio tunazungumza nao sisi, hatuzungumzi na hawa watu wetu sisi waliozunguruka ambao ashbahul amma, wengine ahlul jahl, watu walikuwa wengine ashbahu, yani yale maawam wana hadhi kubwa kuliko wao, na wengine wajinga asili sasa hawajui kitu. Hatuzungumzi na hawa sisi, tunazungumza na hawa. Haya, Sheikh anasema hiwar ma'a Dr. Abdul Qadir Tash. Hii ilikuwa ni mazungumzo pamoja na huyu daktari. Huyu daktari hatuzungumzi na yule ambaye hana hata daktari yeye. Sasa tunazungumza na daktari ambao Sheikh Muhammad Aman al-Jami, daktari kama hawa ana maneno anasema doktor la ya'rifu rabbahu, yani doktor kafika marhala ya doktor lakini Mola wake hamjui. Nakuta kama hawa tauhidi hawajui, wanazungumza masala ya ovya, sababu ni mujarrad wa magamba tu. Sasa daktari wa kule Abdul Qadir Tash ndio anojibiwa na ndio anozungumziwa, kwa sababu yeye ndiye aliyoandika. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema anastahili Allah Mola mlezi wa viumbe vyote, wassalatu wassalam, na sala na salamu ala ashrafil anbiya, juu ya mtukufu wa manabii, wal mursalin, na mitume, wa baad, na baada ya hapo, faqad kataba ad-doktor, wa hakika ameandika huyu Doktor Abdul Qadir Tash dhimna zawiyatihi al-yawmiya, ndani ya ile sehemu yake ya kila siku. Dhimna zawiyatihi al-yawmiya, katika ile sehemu yake ya kila siku, fi jaridati al-Madina al-Munawwara, katika gazeti la al-Madinati al-Munawwara, ambayo hiyo sehemu yake inaitwa Nukta Dhaw, yani nukta ya mwangaza. Huyu daktari ana sehemu katika gazeti inaitwa Nukta Dhaw, nukta ya mwangaza, ambayo anazungumza masuala mbalimbali ya kielimu. Amesema yeye amezungumza an sayiati tahazzubi ad-dini, juu ya ubaya wa kujifanya makundi kule katika dini, yani yale ahzab, yale makundi ya kidini, kufuata makundi katika masala ya dini. At-tahazzub ad-dini, kila mtu kuwa na kundi lake ambao katika kundi hilo ana mfuasi asiyekuwa Mtume swalla salam, ambaye anatiiwa kwa kila kitu na kuachwa ile njia ya salaf. Hii ndio inaitwa at-tahazzub ad-dini, ni tahazzub. Anasema amezungumza katika, ameweka katika hiyo nukta tudhau, ameandika maovu ya jambo hili, na hili jambo la shaka ni la uovu. Mtume swalla salam amekataza makundi katika dini. Sasa katika aliyozungumza Sheikh anasema fa alqaituhu qad khallata fil amri, nikamuona amechanganya katika jambo, yani amelichanganya changanya hili jambo, kama ambavyo tunawashuhudia hawa ambao wanazungumza na kupinga dawa salafia. Mkuta mtu anachanganya changanya mambo, yani mwisho humuelewi, yuqaddim au yuakhir, anatanguliza au anachelewesha, humjui kwamba ahuwa sahibu yamin au sahibu shimal, huyu ni mtu wa kulia au mtu wa kushoto, lakini hujui, anakuacha yani anakupa tabu. Sio kama anakupa tabu kwamba huyu sio hizbi, kupi tabu kwamba huyu hizbi eka pembeni, lakini anakupa tabu vile anavyo yale maneno anayozungumza, mara kadokoa huku, mara kadokoa huku, mara kadokoa ile sahani yake hali pale palipomuelekea, anakula sehemu tofauti.
Na Mtume kashasema wa kul ma yali, kula yale yaliyoko mbele yako kwanza, maliza haya, lakini mara kachukua huku, mara kachukua huku, mara kachukua huku, mara kachukua huku. Kwa hiyo anakupa tabu huyu mtu, hata yale madhehebu yake unamjalia huyu madhehebu gani? Sababu sisi wanapinga dawa salafia, kila mmoja akizungumza anamjua huyu sufi, huyu ash'ari, huyu khariji, huyu nani. Akiwa mkuta mtu anazungumza makelele kweli kweli, fujo kweli kweli, lakini sana kushinda anakupa tabu, mjalie yupo katika kundi gani? Maana ukimwangalia utablighi kwa mbali unamkia, ukiangalia ukhawariji kwa mbali umo, ukiangalia jahil murakkab ni mjinga ambaye hajijui kama hajui, pia anayo sifa hiyo. Ukiangalia kwamba mubtadi'un asliyun, maana kuna wale watu wa bid'a wa asili, pia unamkuta kwamba yuko nayo hiyo sifa. Ukisema hizbi kwamba alikuwa mtu wa sunna baadaye akafanya inhirafu akaingia katika makundi, pia unamkuta yuko katika sifa hiyo. Kwa hiyo unakuta anakuchanganya, sababu kachanganya lile jambo lake. Na huyu daktari naye anasema khallata fil amri, amechanganya katika hili jambo. Wa alqa bil kalam ala awahinihi, na maneno akayatupa bila ya kufikiria. Waarabu wanasema alqa al kalam ala awahinihi, manake takallama biduni tafkir wala rawiya, amezungumza bila ya kutafakari wala kuwa na busara katika jambo lake, azungumza zungumza. Sasa na yeye huyu daktari wa alqa bil kalam ala awahinihi, na maneno akayaachia bila ya kutafakari. Hinama ja'ala as-salafiyata sinwan lilhizbiyati almuqita, pale wakati alipojalia hii dawa salafia ni sawa sawa, sinwan bimaana shabihan, inafanana lilhizbia almuqita, na ule uhizbi wenye kuchukiza. Tukamkuta kama kachanganya maneno, yani dawa salafia ni uhizbi ambaye unachukiza. Subhanallah, ma a'zama hadha, jambo kubwa sana, yani kuifuata ile njia ya wema waliotangulia qaulan wa amalan wa i'tiqad, ni katika tahazzub, ni katika mtu kufuata makundi isiyokuwa kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni tatizo. Anasema wa anna alkhilafa bainaha, na kwamba tofauti iliyokuwepo baina ya salafia wa baina aljamaat alhizbiyya, na baina ya haya makundi mengine ya kihizbi. Anasema khilafun fil ijtihad wal ara, ni tofauti ambayo inapatikana katika jitihada na katika rai, kwamba ni jitihada na rai, lakini wote ni mahizbi. Anasema matablighi, maikhwani, salafi, wote pamoja, wanatofautiana tu, huyu tablighi, huyu na, lakini wote makundi. Sasa na huyu shekhe kazungumza hayo. Kwa hiyo mjue haya mambo sio mambo ambayo yameanza leo, isipokuwa watu tupate kusoma na hawataki kuelewa tu basi, lakini haya mambo yote yashazungumzwa. Kwa hiyo na yeye daktari bana amejalia hivyo, amejalia kusema ana salafiyun ni sawa sawa na kusema ana tablighiyun, ni sawa sawa na kusema ana ikhwaniyun, ni sawa sawa na kusema ana kharijiyun. Yani kusema hai, kusema ana salafi, mimi nafuata ile njia ya wema waliotangulia, ni sasa na kusema mimi tablighi nafikisha dawa, yani katika misingi ya tablighi maana yake, na huyu katika misingi ya kikhawari, na huyu katika misingi ya kiikhwani. Akasema wa hadha bila raib jinayatun adhima, na jambo hili bila shaka ni kosa lilokuwa kubwa ala salafia, kwanza kwa da'wa salafia. Hili ni kosa kubwa. Yani unaandika kichwa cha habari, umefika wakati wa kuweka wazi yale yaliyokuwemo katika uhatari na yaliyokuwemo katika uhizbi wa salafia, kuweka wakati kuweka wazi yale maovu ya kundi la salafiyun. Hii ni jinaya adhima, ni kosa lililokuwa kubwa. Hadhihi jinaya ya fata, hili ni kosa ewe kijana. Hadhihi jinaya ya jahil, hili ni kosa ewe usiyofahamu jambo. Dawa salafia haifananishwi na dawa nyingine. Anasema jinaya adhima ala salafia, ni kosa kubwa kwa salafi wa duatiha, na kwa wale walinganizi wa dawa salafia. Katukosea sana katika kutuambia sisi na tablighi, ana wa tablighio, Yani mimi na tablighi sawa. Astaghfirullah, ghafara Allahu laka wa lana. Allah akusamehe wewe na sisi. Ikhwaniyun, kharijiyun na salafiyun wako sawa? La, Allahumma la wa kalla, hawako sawa. Anasema ni kosa kubwa wa da'wa salafia. Anasema fasalafia, salafia laysat hizban min al-ahzab, si kundi katika yale makundi yanayosemwa vibaya. Maana ngoja tufafanue. Maana elimu ikiwa haijafafanuliwa, tukizungumza na wale wanafunzi tunakuwa tukisema hivi tushafahamiana, sio kundi katika makundi. Lakini tukizungumza na hawa ashbahul ama waljuhala, hawa waliokuwa hawafahamu kitu, na inabidi tufafanue. Tukisema hizb tunakusudia lile kundi ambalo limeacha ile njia ya sawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya salafia sio katika kundi liloacha njia ya sawa. Ukikusudia kundi kwa sababu lina wafuasi na wanalifuata, naam, la shaka, la tazalu taifa, Mtume amesema halijaacha kundi. Mtume ameleta kundi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine wa hiya aljamaa, nalo ni kundi. Kwa hiyo sio kwamba yani kuna watu wanasema yani kundi, acheni makundi, acheni makundi. Yani hii ni da'wa kweli, lakini kalimatul haqq urida biha albatil, ni neno la haki limekusudiwa batil. Haina maana ukiambiwa uache makundi maana uache lile kundi la haki, la, inakusudiwa hapa. Watu wa Arabu wanasema kuna mambo mengine inakuwa ni mahdhuf. Ukiambiwa uache makundi, maana yake uache makundi ya bid'a yaliyopinda katika njia sawa, ndio maana yake. La sivyo, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, ulaika hizbullah, hilo ni kundi la Allah. Yeye Allah ameleta hizbu, lakini ni kundi la sawa. Na hili katika sheria watu wanawachuoni wa aqida na wanawachuoni wenye kutahadharisha makundi hawakusudii kundi hili, wanakusudia yale makundi ambayo yamepinda. Na ukitaka kubainisha hivyo, ubainishe kwa misingi ya kielimu, wamepinda vipi, ndio utarudi kule kuitengua ile misingi ya da'wa salafia. Wa anna laka dhalik, na wewe liko wapi hilo na jambo hilo? Uko mbali kabisa na jambo hilo. Kwa hiyo anasema falaisa fasalafia laysat hizban min al-ahzab, salafi si kundi katika makundi, au jamaa min aljamaat, au jamaa katika majamaa yale, yani makundi katika yale makundi yaliyoacha haki. Inna salafiyata ya doktor, hakika salafia ewe doktor, tutlaqu, inatumiwa, wa yuradu biha ahadu maanayain, panakusudiwa moja katika maana mbili. Ina maana tunasema tuletewe ubao sasa tufundishe watu da'wa salafia. Da'wa salafia jamani, ikiachiwa basi inatumika, ikitumika basi inafidisha moja katika maana mbili. Haya yote yanatumika katika sheria, moja katika hizi maana mbili. Na hili ndiyo majibu ya wale wanaosema sasa vipi wewe utakuwa salafi na salafi washakufa, wewe hai unaranda kwenye ardhi? Hili ndio jibu lao, kwa sababu hawafahamu matumizi ya hili neno salafia inakuwa matumizi gani. Anasema al-awwal, makusudio ya mwanzo yanakusudiwa na salafia hikba tarikhia, ni sehemu ya kitarikhi, yani ni wakati maalum muayyana, uliokuwa maalum, ulioainishwa, yani ni wakati maalum. Ukisikia salafia, matumizi ya kwanza ya wanawachuoni wakilitumia wanakusudia wakati maalum. Takhtassu bi ahli alquruni thalatha almutaqaddima, inahusiana huu wakati huu unahusika na wale watu wa karne tatu zilizotangulia. Maana unakusudiwa, ukisikia salafia unakusudiwa ule wakati wa masahaba na matabiina na atba'u tabi'in. Hii ndiyo salafia, matumizi ya kwanza. Wanachuoni wakisema watu wafuate salafi, wafuate salafia, wanakusudiwa wafuate wakati ule, yani yale yaliyokuwemo katika wakati ule. Hii ndiyo ya mwanzo. Sasa hii ndiyo wanaoifahamu wengi katika watu, ndio maana wanakusudia wakikuona wakita salafu wanasema wewe ina maana ushakufa, makisalafu washakufa. Na ndio maana yule bwana mmoja yeye akasema salafia jadida, kwa sababu anajua salafia ishakufa. Kwa hiyo hii salafia jadida, kwa sababu hafahamu maana ya pili. Yeye anajua hii maana ya mwanzo ambayo tumeisoma kwamba ni ule wakati maalum ambao ushapita, ambao ni ile karne tatu zilizokuwa bora. Kama fi hadith, kama ilivyo katika hadith, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni karne yangu, kisha ile ambao wanafuata wao, kisha wale ambao wanawafuata wao. Kwa maana hizi ni karne tatu.
Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imetoka katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kwa hiyo hayo matumizi ya mwanzo, ukisikia as-salaf unakusudiwa wale watu waliokuwepo katika zama hizi. Wathani, matumizi ya pili ya neno salafia, at-tariqa, ni njia. Ukisikia salafia inakusudiwa njia. Wal manhaju, na ni manhaj, mapito. Wal maslak, maslak nayo ni mapito. Kwa hiyo salafia matumizi ya pili inakusudiwa njia na mapito. Alladhi kana alayhi as-sahabatu wat-tabi'una wa man tabi'ahum biihsan, ambao waliokuwa nayo mapito hayo au njia hiyo waliokuwa nayo masahaba na wale waliowafuata masahaba na wale waliowafuata wao kwa wema. Ina maana haya matumizi ya pili hayahusiki na zile karne tatu tu, bali wanaingia mpaka wale ambao wamewafuata wale katika karne tatu. Kwa nini? Kwa wema pia wao wanaitwa salafia. Akasema minatamassuki bilkitabu was sunna, katika kushikamana na Qur'ani na Sunna, waluzumiha na waluzumihima, na kulazimiana na Qur'ani na Sunna, wa taqdimihima ala ma siwahuma, na kutanguliza Qur'ani na Sunna dhidi ya visivyokuwa hivyo viwili. Akasema wal amali bihima, na kufanyia kazi Qur'an na Sunna, ala muqtadha fahmi sahaba, kwa vile inavyopelekewa na ufahamu wa masahaba. Ala muqtadha, kwa kile kinachohukumiwa na kupelekea fahmi sahaba, na ufahamu wa masahaba wasalaf, na wale wema waliotangulia. Hii ndiyo salafia ya pili. Kwa hiyo hapa tutakuwa tushaondosha mushkila wa wale ambao kwa nini mmejiita salaf, wala sisi hatutaki zile lugha zao. Yaani wakati mwingine usijitie lugha. Lugha ni yule mtu ambaye hafahamu. Yaani salafun. Salafun ina itlaq mbili. Salafun wale waliopita karne tatu. Salafun yoyote ambaye atawafuata wale waliotangulia naye ni salafun. Hatuna haja ya yeye sisi. Tukija katika lugha huko ndo tunatia tia yeye salafiyun, salafiyun, salafiyya. Lakini hata atakayesema ana salaf basi hakuna shida. Kwenye vitabu inasemwa baqiyatu salaf, kana salafan, inasemwa kwenye vitabu. Haina maana kwamba alikuwa sahaba yule mwanachuoni, au haina maana alikuwa katika karne zilizokuwa tatu. Ukiambiwa baqiyatu salaf, maana katika wale watu wa kheri waliokuwa wanafuata ile njia ya wema waliotangulia, na yeye ni katika huyu. Ndio maana yake. Anasema shekhe, fasalafia bilitlaq alawwal, fasalafia bilitlaq alawwali, salafia kwa matumizi yale ya mwanzo. Matumizi ya mwanzo yapi tumesema? Lakini ile karne tatu. Kwa matumizi ya mwanzo anasema takunu marhalatan tarikhia, inakuwa ni marhala ya kitarikhi zamaniya ya wakati. Qad intahat bimauti rijaliha, imeshamaliza kwa kufariki watu wake. Ina maana kwa matumizi ya mwanzo hii salafia shafani jamani, ishamaliza. Sasa hivi hakuna salafia kwa matumizi yale ya mwanzo, tukiwa tunakusudia wakati. Akasema wabil itlaqi thani, na kwa matumizi ya pili, takunu minhajan, inakuwa dawa salafia ni mwendo, ni mapito, baqiyan, yani yanobakia, ni manhaji ambayo inabakia ila qiyami saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Salafia itaendelea mpaka kiyama kitakaposimama kwa matumizi ya nini? Ya pili. Yasihu lintisabu ilayhi, inasihi kujinasibisha. Fayuqalu, basi panasemwa fulanun salafiyun, fulani ni mwenye kufuata ile njia ya wema waliotangulia. Inafaa. Mataltazamat shurutuhu au mataltuzimat shurutuhu, hiyo ndio sawa. Mataltuzimat shurutuhu, wakati wowote pale pakilazimiana na sharti zake. Ina maana hawa wanaosema kwamba salafi ni hizb, yawezekana kinawachanganya kitu hicho katika zile kauli za wanawachuoni za kutahadharisha. Zile kauli zinawazungumza wale ambao wanajiita wao ni masalafi lakini hawashikamani na njia ya nini? Ya salafi. Hawa ni kundi kweli, na ni kweli wako watu ambao wanajiita salafiyun, lakini ukiwatizama ni makhawari, si wale jihadia, wanaita salafia jihadia.
Ni salafiyun wanajiita hawa, tusiseme kundi, hawa kundi. Kadhalika Haddadia wanajiita salafiyun, lakini nini? Ni kundi. Fafhamu wad'a kalami ulama ya fata, tambua muweko wa maneno ya wanachuoni ewe kijana. Wanachuoni wakizungumza wakitahadharisha salafiyun kundi nini, basi inakusudiwa wale ambao hawako katika njia ya sawa. Lakini yule ambaye yupo katika njia ya sawa anaitwa salafiyun, na wale ambao wapo njia ya sawa ya kisalafi wanaitwa salafiyun, na hakuna mwanachuoni anayepinga hilo. Anasema fulanun salafi wayasihu lintisabu ilayhi, na inasihi kujinasibisha katika hiyo da'wa au katika hiyo usalafi. Fayuqalu, patasemwa fulanun salafiyun, mtu fulani ni salafi. Mataltuzimat shurutuhu, wakati wowote zikilazimiwa zile sharti za salafi, wa qawaiduhu, na zile sheria zake. Mtu yoyote ambaye ameshika zile sheria na sharti zimetimia anaitwa huyu salafiyun, na inasihi. Lihadith, wa hadithi ya Mtume, la tazalu ta'ifatun min ummati, halijaacha kundi katika umati wangu, dhahirina ala alhaq, lilenye kushinda katika haki, la yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuru wao yule mwenye kuacha mkono wao, alkhadhal, mwenye kuacha mkono, hatta yati amrullah, mpaka ije amri ya Allah, wa hum kadhalik, na wao wapo katika hilo jambo. Yani kuna kundi litabakia ni salafia mpaka kiyama. Hii ndiyo itlaqi ya pili, kwa maana hii manhaj ni yenye kubakia. Kwa hiyo salafia inakusudiwa tariqa katika hii namna ya pili, na tariqa itaendelea mpaka kiyama, sababu itaendelea mpaka ije jambo la Allah ambao ni kiyama. Hapa ndiyo salafia itakomea, hapa ndio ule Uislamu safi utakomea. Haya ndiyo maana ya maneno rawahu Muslim. Hii hadithi imepokea al-Imamu Muslim. Anasema wa alaihi, na kwa ajili ya hii hadithi, fakullu, au na juu ya hii hili jambo la pili kwamba salafia inakusudia tariqa, ni njia au manhaj. Anasema fakullu mutaakhirin an zamani salaf, kila yule ambaye atakayechelewa katika ile zama ya wale wema waliotangulia. Hii inakusudiwa salafi ya mwanzo ni ile salaf kile kipindi cha maalum karne tatu, atakayechelewa, atakayekuja baada ya ile karne tatu. Anasema walakinahu ala madhhabihim, lakini yupo katika madhehebu yao, fil i'tiqad, katika itikadi, wal amal, na katika matendo, yakunu salafia, huyu anakuwa salafi bil itlaqi thani, kwa matumizi ya pili, lal awwal, si matumizi ya mwanzo. Nadhani hapa tutakuwa tumemaliza na wale ambao wanasema kwamba kwa nini mnatembea alafu mnajiita masalafi. Anasema wa idha alimna, na tutakapotambua sisi anna da'wa ila ittiba'i salaf, kwamba malinganizi ya watu kuwafuata wale wema waliotangulia, au da'wa ila salafia, au da'wa kuelekea katika as-salafia, yani kuelekea katika ile njia ya wema waliotangulia, kama yu'abbiru al-ba'd anha, kama ambavyo baadhi wanaelezea kuhusiana na jambo hilo, innama hiya da'watun ila al-islam, hii haya ni malinganizi ya watu kuelekea katika Uislamu, si katika ule makundi mabaya ambayo yanatakikana kukashifiwa. Hii ni da'wa. Anasema innama hiya da'watun ila al-islami al-haqi, ni malinganizi ya kuelekea katika Uislamu wa haki, wa ila sunnati al-mahdha, na katika sunna iliyokuwa safi. Hii ndio inakusudiwa hivyo salafiyun, wale watu ambao wanajielekeza na hii njia, ule Uislamu safi na dawa ya haki. Haina haja ya kusema ukashifu. Ukashifu kwa kipi walichokuwa nacho ukikashifu? Anasema da'wa ila al-audati ila al-islam, ni malinganizi ya watu kurejea katika Uislamu, kama unzila ala rasuli sallallahu alayhi wasallam, kama ulivyoteremshwa kwa mtume, watalaqahu anhu ashabuhu alkiram, na wakauchukua kutoka kwake yeye mtume masahaba wake watukufu, ridwanullahi alaihim, radhi Allah ziwe juu yao. Hii ndiyo dawa inayokusudiwa na huu ndiyo salafia inayokusudiwa.
Fala raiba anna hadhihi ad-da'wa, hakuna mashaka kwamba malinganizi haya da'watul haqqi au da'watu haqqin, ni malinganizi ya haki. Hakuna shaka, kila mmoja mwenye alikuwa ametulizana najua hilo. Akasema walintisaba ilaihi haqqun, na kujinasibisha katika hilo jambo ni haki, yani kusema nahnu salafiyun haqqun ni haki, kusema ana salafiyun haqqun ni haki. Lakini kwa nani? Kama alivyosema shekhe, mataltuzimat shurutuhu wa qawaiduhu, wakati wowote zikilazimiwa zile sharti zake na sheria zake, hakuna shida. Anasema fala ghaira fil intisab, hakuna ubaya jamani katika kujinasibisha. Lazima tuseme bali kuna bwana kilemba kimemvuka, hakijakaa kilemba. Kwa nini watu wanasema wao ni salafiyun? Kilemba kimemvuka kweli kweli, jasho linamtoka ukali kweli kweli. La yadhuru samaa nubahu alkilab, haya mabweko ya mbwa hayadhuru mbingu. Bweka unavyobweka, lakini dawa salafia qaima wa muntashira walillahi alhamd. Dawa salafia ni yenye kuenea walillahi alhamd. Anasema fala ghaira fil intisabi ila salaf, hakuna ubaya katika kujinasibisha katika salaf, wali'tiza, na vile vile ilaihim, kujikweza kwa wao, hina idhin, wakati huo hakuna tatizo kusema mimi salafi au tukasema nahnu salafiyun au da'wa salafia, hakuna tatizo wakati huo. Tena haya yamesemwa na doktor min aljamia alislamia, doktor fi kulliyati alhadith, sunniyun salafiyun, yamesemwa haya na doktor. Haya hayajazungumzwa na kigenge cha Faruki, haya hayajazungumzwa na vigenge vya vijana wala wale ambao walopata elimu za ukubwani. Haya hayajazungumzwa. Haya yamezungumzwa na mtu ambaye nashaa fil ilmi, amekuwa katika elimu na mpaka sasa hivi huwa fil ilmi, yupo katika elimu, ni magogo katika magogo wa kuliyatul hadith. Na hii ni shani ya watu wa hadithi, walillahi alhamdu, mundhu qadimi zaman, tangu na tangu. Hawa ndio wanazungumza hayo, sio vigenge. Wala usiwafanyie watu talbisi ukasema ni watu ambao wamepata elimu za ukubwani. La akhi, tukitafutiana historia tutapelekana mbio. Hizo elimu za ukubwani tukisema tutafutiane historia, elimu za miaka mingapi watu wamesoma, huko usiingie, hukuwezi. Liannaka ma zilta tiflan fil ilm, hujaacha kwamba wewe ni mtoto katika elimu. Kwa hiyo usiseme watu wana elimu za ukubwani, tusaidiane tu, musharaka ilmia, musharaka wa kielimu. Mimi naona hivi kwa ilmu na kwa wajibu wa hoja nilokuwa nazo ni hizi, na mwenzako akwambie hivi, lakini usiwadharau watu ukasema elimu zao za ukubwani. Hii Zanzibar hii kuna mtu ana elimu ya utoto? Billahi alaikum, na kuwapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mtu ambaye amejengeka elimu tangu utotoni Zanzibar hii, kwamba tangu yuko mtoto kalelewa katika elimu ya kimanhaji iliyokuwa sahihi, akahifadhi Qur'an kama vile ambavyo tunavyosikia Imam Shafi na maimamu wengine na miji mingine katika miji ya elimu watu wanavyolelewa. Yupo mtu katika Zanzibar hii? Kama yupo mtu ainue mkono tuje kusoma kwake yeye, na kama ni yeye basi aseme ana mimi, lakini haihata, hilo jambo liko mbali kwake. Kwa hiyo watu wasizarauliane katika masala, zizungumzwe elimu, pazungumzwe hoja za kielimu, tusidharauliane tukafunuana. La tambushu bainana ma kana madfuna, usifukue baina yetu yale ambayo yashazikwa. Tukasema elimu za ukubwani, elimu za wapi, tutakuja kuleta makubwa ambayo wewe hutoyaweza. Anasema kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, wa naqala al-ittifaq alayhi. Sheikh Ibn Taymiyyah amenukuu ittifaq, wa naqala al-ittifaq alayhi, wa naqala al-ittifaq alayhi, amenukuu ittifaq. Ittifaq ikhwa Ikiwa katika masala ya aqida na masala ya manhaj ukiambiwa ni ittifaq, inakusudiwa ijma'. Amenukuu ijma' katika hilo jambo. Lakini katika madhhab wametofautiana watu wa fiqh. Je, al-ittifaq na al-ijma' ni sawa? Wao katika wanachuoni wanasema al-ittifaq na al-ijma' ni sawa, na katika vitabu vyao utasema wattafaqa al-umma ala hadha, wanakusudia wa ajma'at al-umma ala hadha. Kadhalika wako wengine katika wanachuoni wanafarikisha, wanasema ittafaqa al-ulama, wanakusudia wanachuoni wanne, na ajma'a al-ulama ndio ijma'. Lakini katika masala ya manhaj wa maana ya ijma'. Kwa hiyo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah amenukuu ittifaq katika hilo jambo. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kuna mtu ambaye anasema elimu yake ya ukubwani? Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kuna mtu atasema hichi ni kigenge katika vigenge? La, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah amenukuu ittifaq kwamba inajuzu kujinasibisha mtu ukasema ana salafi au ukasema salafiyun, inajuzu. Sheikh Islam anasema, Sheikh Islam, la aiba ala man adhhara madhhab as-salafi wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan. Anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, la aiba, hakuna aibu yoyote, na watu wa lugha wanajua, na yeye ni katika hawa wanajinasibisha pengine anajua la nafia liljinsi inafanya kazi gani. La aiba, hakuna aibu hata ndogo, ndo maana yake, hakuna aibu yoyote, ndio la nafia liljinsi. Ukisema la ilaha, maana yake hakuna Mungu yoyote, maana yake hata Allah umemkanusha hapa. Ndio maana mbele kukaa illa Allah, kwa maana unathibitisha uungu kwa Allah peke yake. Kwa hiyo la aiba, hakuna aibu yoyote katika hilo jambo, wala hakuna umefika wakati wa kukashifu yalokuwemo, wala hakuna wakati fedheha, wala hakuna wakati wa mabaya, hakuna aibu. Sheikh Islam anatuambia hayo mabaya unayo wewe, sio da'wa salafia. La aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu kwa yule ambaye amedhihirisha madhhabu ya salaf, yale mapito ya wale wema waliotangulia. Wantasaba ilaihi, akajinasibisha na mapito hayo. Intasaba salafiyun, hii yeye inaitwa ya nisba. Kwa hiyo hakuna aibu atakayefanya hivyo. Wa'taza ilaihi, na akajikweza katika kujiegemeza katika hayo madhhabu, akaona yeye ni bora katika hayo madhhabu kwa sababu ameshika kuliko ambao wamepinda na hayo madhhabu. Hakuna shida. Anaweza mtu akasema, hasa mbona hamtuletei hadithi ya Mtume swalla sallam katika hilo? Akakwani wewe sema nukuu maneno ya Ibn Uthaymeen, hadithi ya Mtume ile ni hadithi ya Mtume swalla sallam aliyosema kama kuna hizb, kuna tariqa salaf na kuna hizb inaitwa salafiyun. Yale maneno ya Mtume tunukulie wewe kwanza, maneno ya Mtume swalla sallam akusema kwamba kuna hizbi salafiyun, tunukulie wewe. Mtume sasa hakusema maneno hayo. Wewe umeleta wanachuoni, sisi tunainua zaidi ya hao kwanza, alafu tutakuja na Ibn Uthaymeen anasemaje katika hilo. Anasema bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali inawajibika kulikubali hilo kwake yeye bilittifaq, kwa ittifaq. Yani hakuna mwana wa chuoni ambaye analikataa hilo jambo, mtu ambaye anafuata dawa salafia kihaki, na ili leo lazima ulipige mstari kihaki. Huyu hakuna mwana wa chuoni anayemkataza akasema ana salafiyun, hakuna mwana wa chuoni anayemkataza. Na tukisema hakuna wanawachuoni tunakusudia wanawachuoni wa haki, sio katuletea Sufi Said Ramadhani Buti, usio katuletea masufi wengine, usio katuletea watu wengine, watu wa bidaa. Wewe simama na hayo hayo maneno ya Ibn Uthaymeen, tunakuja. Lakini watu wengine hataki. Sisi tutakuingizia na mengine ya Ibn Uthaymeen ambayo wewe ndio umeona umefurahi kwa hayo. Sasa anasema bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali inawajibika kulikubali hilo kwa ittifaq. Fa inna madhhab as-salaf, kwa sababu madhehebu ya wema waliotangulia, la yakunu illa haqa, hayawi isipokuwa ni haki. Madhehebu ya salaf ni haki jamani. Huwezi ukasema kwamba salafi na hizbi ni kitu kimoja, hakuna hili jambo. Na kama hivyo unavyosema, basi tubainishie kivipi? Sio maneno mujmal kama yale maneno ambayo ya Sheikh Ibn Uthaymeen hayako wazi. Sisi tutakuletea maneno yaliyokuwa yako wazi ya Sheikh ili upate yanjali alaika alghubar, lile vumbi liondoke kwa kweli.
Na wengi katika watu wametikishwa tikishwa sana na haya maneno, na sisi hatutaki kuyazungumza haya, lakini imekuwa watu tena ndio yani fariha biha alhizbiyun, wamefurahi mahizbi kila pande ya ardhi, WhatsApp zinarushwa, alhamdulillah, mashaallah, watu wanasifusifu tu, yani wale mahizbi kwa mahizbi wenyewe wanapia na bushra. Lakini ahli sunna haya yale maneno hawayachukuliwe mchukulio ambao wanachukulia hizbi, kama vile ambavyo kitabu kile cha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi cha Rifqan ya Ahli Sunna, mahizbi walipokichukua na kukifurahi na kukieneza kila sehemu, ahli sunna wao hawakufurahi kwa walokuwemo, kwa sababu ndio tunataka kukuthibitishia kwamba sisi ni salafiyuna haqa, hatuna taasubu ya mtu maalum. Kauli yoyote hata kama imesemwa na mwanachuoni aliyokuwa mkubwa, ikiwa si ya haki, sisi hatufurahi nayo, bali tunaitolea tawili, itakuwa amekusudia hivi, amekusudia hivi, kwa sababu dhahiruhu ghairu murad, dhahiri yake si kwamba ambavyo anakusudia Sheikh. Lakini mahizbi ndio tabia zao, kuchukua utata tangu enzi na enzi, kuchukua maneno ya wanachuoni ya utata na kuyaleta kwa watu, wanaacha maneno ya wazi kabisa, wanachukua ya utata. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya Sheikh Sam. Sasa Sheikh anaanza kukuonesha kwamba kwa sababu kuna watu mpaka leo wanaona kama hili jambo la salafia linatumiwa Faruki tu, kwa maana wale watu wa Faruki ndio salafiyun, lakini kwenye vitabu hakuna mtu aliyoitwa salafiyun. Na unaweza ukaenda katika misikiti mwingine kasema mashibhul amma, natoa challenge, alete mtu katika vitabu, mtu gani ambaye kaitwa salafiyun katika walopita, anajinapa na watu. Alhamdulillah, watu tunashukuru Allah kutokana na dhaifu hali. Watu wengine taabani hawafungui hata vitabu. Hiyo juzuu ambayo inatakikana isomwe kwa mwezi watu wahitimishe, haihitimishwi. Ataweza kufungua vitabu vya wanachuoni? Hawezi. Sasa anaona kwamba kapata na anawaelezea watu hili jambo. Sasa tunaanza kutaja baadhi ya vitabu ambayo wanachuoni, sio genge, wanachuoni ndio wametumia, wanamuita fulani ni salafi, watu fulani ni masalafiyun. Tunaanza kutaja kauli. Wajaa fil ansab lisam'ani, na imekuja katika kitabu cha al-Ansab cha al-Imam as-Sam'ani al-mutawaffa sana 562 Hijria, ambaye amekufa mwaka 562. Mwaka 562. Sasa tuko na mwaka gani? 1443. Huyu ni 562. Na al-Imam, huyu ni al-Imam, sio genge wala sio wale watu waliopata elimu za ukubwani. Huyu ni imam. Anasema as-salafiyu katika kitabu chake, bifathi sin wal lami wa fi akhiriha al-fa, salafi kwa kutia fatha, kwa kutia fatha sini na lam kama ile tunavyosoma, wa fi akhiriha al-fa, na mwishoni kuna fe. Anasema hadhihi nisba ila salaf, hii ni nisba ya kujinasibisha na kuwafuata wema waliotangulia. Al-Imam As-Sam'ani anasema. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa maarufu kwa Al-Imam As-Sam'ani kwamba mtu ambaye anaifuata njia iliyotangulia anasema ana salafiyun, na ndio maana akasema kwamba hadhihi nisba ila salaf, hii ni nisba ya kuwafuata, ya kujiegemeza kufuata wale wema waliotangulia. Hakuelezea hivyo tu, akasema wantihali madhahibihim, na kuyafuata yale madhehebu yao. Yoyote atakayekufuata yale madhehebu yao ndiyo dini na kufuata, basi huyo ni salafiyun. Ala ma sami'tu minhum, kwa yale ambayo nimeyasikia kutoka kwa wao. Kasikia kwa wenyewe magogo wa kisalafu wa zama zake, walikuwa wamemwambia hivyo al-Imam Sam'ani. Sasa na nyinyi tunatakiana mfahamu hivyo. Sisi tukisema salafiyun au tukijiita salafiyun, tunakusudia tunajinasibu na kuifuata ile njia ya wale wema waliotangulia, sio kundi kama ambavyo inavyosemwa. Waqala Ibn al-Athir, mwanachuoni mwingine amesema Ibn al-Athir almutawaffa sana 630 Hijria, amekufa mwaka 630 Hijria. Anasema aqiba kalami as-Sam'ani as-sabiq, amesema al-Imam Ibn Athir baada ya haya maneno ya as-Sam'ani, baada ya maneno ya Sam'ani na yeye akaona atie lake fi al-Lubab fi tahdhib al-Ansab, katika kitabu al-Lubab fi tahdhib al-Ansab anasema waqad urifa bihi jama'atun, na wamejulikana kwa jambo hilo kundi jamaa, Yani kulikuwa kuna watu hasa wanaitwa salafiyun, jamaa limejulikana katika hilo. Al-Imam Ibn Athir anasema hivi. Sheikh akasema wa hadha yani, na jambo hili inakusudiwa, anakusudia anna talaquba bisalafia, kwamba kujiita salaf, kujipa laqab la salafia, walintisaba ilaihi na ilaiha, na kujinasibisha katika hiyo salafia, amrun ni jambo urifa fi asri al-Imam as-Sam'ani au qablahu, imejulikana katika wakati wa Sam'ani, sio wakati wa sasa tu. Halikuanzisha na kigonge cha Faruki, kitabu kipindi cha Sam'ani imejulikana ili jambo, au kabla yake ilikuwa ni jambo ambalo linajulikana, ni lakabu ambalo linajulikana, watu wanafurahi katika watu wa sunna katika hilo jambo. Akasema waqad atlaqa al-Imamu Ibn Taymiyyah, na ametumia Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah mrehemu, laqab as-salafia, hili laqab la salafia, yani hili jina la salafi amelitumia Ibn Taymiyyah ala jamaa min al-ulama, kwa kundi katika wanachuoni. Asija akasema ile waqad urifa bihi jamaa, na limejulikana katika jambo hilo kundi. Asija akasema kundi sawa ndo katika makundi, jamaa ni kundi la wanachuoni. Ndio maana akasema na Sheikh Islam kundi katika makundi ya wanachuoni alikuwa akiwaita kwamba huyu ni salafiyun, huyu alikuwa salafiyan, huyu hakadha. Anasema waqad atlaqa al-Imam Ibn Taymiyyah, na ametumia Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah laqab as-salafiyya, laqab ya salafia ala jama'atin min al-ulama, kwa kundi katika wanachuoni, fi baadhi musannafatihi, katika baadhi ya vile vitabu vyake, kama fi bayani talbis al-jahmiyya, kama ilivyo katika kitabu Bayan Talbis al-Jahmiyya mujallad wa kwanza ukurasa wa 122, utakuta ametumia hilo jambo kumuita mwanachuoni kwamba huyo alikuwa ni salafi. Wakadhalika al-Hafidh al-Dhahabi, na vile vile al-Imam al-Dhahabi pia ametumia hili jina la salafi rahimahullah, Allah mrehemu, fi adadin min musannafatihim, katika idadi nyingi, idadi mbalimbali ya ile vitabu vyake, yani vitabu vyake vingi ametumia fi adad, kama katika vitabu vyake vingi, min musannafati, katika vitabu vyake. Sheikh akaanza kunukuu maneno ya al-Imam al-Dhahabi namna alivyokuwa akitumia ili neno la salafi. Qala fi siyar a'lam an-nubala, amesema al-Imam al-Dhahabi rahimahullah katika Siyar A'lam an-Nubala mujalladi wa 6 safha ya 21, fi tarjamati al-Hafidh as-Silafi, katika kufanya tarjama kumuelezea al-Hafidh as-Silafi, anasema fas-silafi mustafadun ma'a as-salafi, silafi panachukua faida pamoja na salafi, kwamba as-silafi kana salafiyan, ndio maana yake. Huyu lazima as-silafiyu as-salafiyu. Anasema as-salafi bi fathatain, kwa kutia fatha mbili, yani kwa sini na nini na lamu yake. Wa huwa ma kana ala madhhabi salaf, naye ni yule ambaye aliyekuwa katika yale mapito ya wema waliotanguliwa, ndio anaitwa nani jamani? Salafi, sio kundi. Waqala aidha fi al-masdar as-sabiq, na akasema vile vile katika masdari chimbuko, yani katika kitabu ambacho kimepita ndio al-masdar as-sabiq, anakusudia katika Siyar A'lam an-Nubala. Vile vile amesema katika mjalladi wa 13 ukurasa 380 anasema al-amanatu, al-Imam adh-Dhahabi jamani, al-amanatu juz'un min ad-din wadh-dhabtu dakhilun fil hizq falladhi yahtaju ilayhi al-hafiz an yakuna taqiyan dhakiyan nahwiyan lughawiyan zakiyan hayya salafiya. Ungekuwa wale wanaharakati wasema watu wapige kofi, lakini si wanaharakati. Si wanaharakati sisi, kwa hiyo hatusemi watu wapige kofi, lakini al-Imamu Dhahabi maneno yako wazi haya. Sasa kwa nini hizi nukulati za wanachuoni unaziacha, unashikamana na kitu ambacho kina ijmali, hakiko wazi katika hilo jambo? Anasema al-amana, uaminifu, juz'un min ad-din, ni sehemu ya dini. Uaminifu ni sehemu ya dini. Hata katika kunukuu kwako uwe mwaminifu. Ukinukuu kauli ya mwanachuoni, kwa nini unaziacha nyingine ambazo ziko wazi katika hilo wanalolisemea yeye shekhe? Hii sio amana. Amana uzinukuu zote. Anasema juz'un min ad-din wadhabtu, na kudhibiti, kwa maana kuhifadhi, Dakhilun fil hifdh, inaingia katika ule werevu. Yani mtu wa sawasawa ni mtu ambaye anadhibiti ima dhabtu alkitaba au dhabti sudur, ima hifadhi au aandike. Ni katika hifdh, ni katika ule akili ya uwerevu. Falladhi yahtaju ilayhi alhafidh, jambo ambalo analihitajia alhafidh. Yani alhafidh ni cheo katika vyeo vya hadithi, alhafidh, almuhaddith, hivi ni katika vyeo vya watu wa hadithi ambao katika miji yetu hakuna alhafidh. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie katika fadhila zake, au ajalie vijana wasome baadaye wafikie katika vyeo hivi, au awalete watu ambao watafikia katika vyeo hivi waeneze elimu kwa ilmu na kwa basira na kwa takwa. Innahu waliyu dhalika wal qadir. Kadhalika almuhaddith, muhaddith pia vile vile hatuwezi kusema yupo katika miji yetu. Hakuna miji yetu muhaddith hayupo, bali watu ambao wanasoma kulliyatul hadith wanafahamu kwamba muhaddith kweli hayupo katika miji yetu. Watu ambao wamesoma elimu ya hadithi wanafahamu kweli muhaddith hayupo katika miji yetu. Wala hatusemi kwa kuwadharau mashekhe zetu, wala hatusemi kwa kuwadharau watu, bal hadha yani huwa alhaqiqa, jambo hilo ni uhakika na waqi, na ndio uhalisia. Fala nunkir, la nunkir ala alwaqi. Katika madhehebu zetu hatuwezi kupinga uhalisia sisi. Uhalisia ndio huo. Anatukusudia sisi, anatukusudia sisi, hatujui hadithi. Kwa nini msiseme najikusudia mwenyewe? Kwa sababu na mimi nipo hapa Zanzibar. Kwa nini ukaenda kukusudiwa wewe? Wewe umekusudiwa, ndio wewe. Yaani hii kauli tumeenda nayo na itaendelea kuwepo kwa kila ambacho nasaha ambazo tunazitoa. Atakaye kusema kwamba nakusudiwa mimi, naam, ala ras wal aini, anta ya akhi, anta ya akhi, wewe ndio ambayo tumekusudia. Kwa hiyo hakuna hapa kwetu sisi alhafidh wala almuhaddith. Kwa hiyo na alhamdulillah hakuna ambaye aliojita katika watu wa Zanzibar. Hatujui sisi katika mtu wa Zanzibar aliojita yeye akasema ni muhaddith. Alhamdulillah watu wamejua nafasi zao. Wala hakuna katika watu wa Zanzibar aliojita mtu akasema alhafidh. Alhamdulillah. Tayari hapo. Kuna watu wananitizama, hata yule alioandika almuhaddith yeye akasema sio yeye, yule mwanawe. Sasa nina tatizo gani? Sio yeye. Kwa hiyo hatuwezi kumchukua, hatuwezi kumpiga radi, kwa sababu al-amana juz'un min ad-din. Amana ni sehemu katika dini. Kwa hiyo yeye akasema yeye si muhaddith. Watu wamemdhania vibaya na hatomsamehe mtu. Khudh al-afwa wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Hizo nasaha. Khudh al-afwa, samehe ya akhi, sio msamehe, samehe. Kwa sababu kwanza jambo lenyewe ulivyoliwekaeka hivi watu wanadhania hivyo, na ukijiingiza katika ma'ridhu tuhma, ikikupata tuhma, fala talumanna illa nafsak. Ukijiingiza katika sehemu ya tuhuma alafu ikakupata tuhuma, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Sasa vile ilivyowekwa mweko wake ni mweko ambayo mtu anafahamu kwamba wewe ndio muhadith wenyewe. Lakini madhali wewe mwenyewe alhamdulillah. Na mtu mwenyewe akiwa amesema nimekusudia hivi, basi alhamdulillah ndio alivyokusudia mwenyewe. Huwezi kwenda kinyume na makusudio ya mwenyewe, na kwenda kinyume na makusudio ya mwenyewe maana yake qawlu alayhi bighairi ilm, kumsemea kauli ya bila elimu, kadhalika na buhtan, na ni kumzulia huku, wa na'udhu billahi min dhalik. Kwa hiyo hakuna Zanzibar aliyojiita muhaddith ala ma alimna, katika lile ambayo tunalijua. Si tukakamatwa sehemu gani huko kajita ala ma alimna. Sasa anasema wadhabit, anasema falladhi yahtaju ilayhi alhafidh, jambo ambalo analihitajia alhafidh, an yakuna taqiya dhakiya. Hafidh anatakiwa awe mcha Mungu, dhakiya awe ni mwenye akili, nahwiya awe ni mtu wa nahau. Hapo sasa kuna watu wanakereka, mtu ambia hatujui nahau. Akhi, haya maneno huyu amelisema mwanzo huyu sasa al-Imam Az-Zahabi rahimahullah nasema hivyo kwamba al-hafidh anatakiwa awe nahwiya.
Kadhalika wanachuoni wanatusisitiza watu ambao wanaanza wajikite katika unahau. Hizi ni nasaha za wanachuoni ambazo zinawanasihi wanafunzi na wanasihi wananasihiwa katika hilo. Na watu wote ambao wanataka kheri basi wanatakiwa wajifunze hiyo elimu. Kwa hiyo lengo sio kumkomoa aliyosema, yawezekana aliyosema uslubu kaukosea. Sasa sisi tunasema yote ni makosa, yani alotumia uslubu sio ni kosa, na wewe kama kweli unakosea pia ni kosa. Sasa tusigeuke katika uslubu. Yaani amekosea bwana, atasemaje? Atasema nani? Tusigeuke huku wakati tukacha huku. Tumia watu wa idha qultum fa'dilu. Mnapozungumza fanyeni uadilifu, kwa tunafanya uadilifu. Uslubu hautakiwi uwe hivyo. Uslubu mbaya watu watakiwa waeleze kwa hikma na kwa mawaidha yaliyokuwa mazuri. Watu wawaambie, wanasihi na wanasihi, kama ambavyo sisi tulikuwa mwanzo hatuna kitu tukanasihiwa tukapata katika manhaji iliyokuwa nzuri, basi na watu wanasihiwe waingie katika manhaji iliyokuwa nzuri katika njia zake. Na katika njia zake moja ni kusoma ulumu za nahwu, kama tulivyoona katika usul zile alizungumza pia katika kujikita na elimu, akazungumza na elimu misingi, lakini sio kujipapatua. Yani unamkuta mtu ibara zake ni kweli hazijakaa sawa, anaingia kwenye shimo anatoka, mara kaingia baharini katoka, mara kaingia kwenye mitaro katoka, ni kweli kabisa. Sasa akija mtu akikwambia, nakwambieni nyinyi vijana, na najiambia mimi mwenyewe kijana, tukiwa tunataka kufanikiwa, la budda likulli ahad an yurajia nafsahu, kila mmoja lazima arejee nafsi yake. Lile linalosemwa kabla hujalipinga, hebu jiangalie kidhati, uko nalo au huko nalo. Kama uko nalo, basi mtu atatumia uslubu upi? Usishughulike na uslubu, tengeneza hichi. Islah ni jambo lilokuwa zuri. Yaani ni sawa sawa na mtu mzinifu, halafu akatokea kijana akampa, wewe kazi yako kuzini tu, hufai wewe akhi, vipi wewe utazini, wewe acha kuzini mbele za watu. Huyu uslubu kaukosea, sio uslubu wa sawa. Lakini vile vile yule mzinifu tena asiwe yule bwana kanaambia mimi niache, lakini akhi vipi? Kwani vipi hapo kweli ya mambo? Mambo yapo, lakini hawezi kuniambia hivi. Basi wewe kama wewe una majukumu na wajibu wako wa kuachana na hayo mambo, na huyu naye tutamnasihi. Sisi tupe kazi, tutamnasihi atumie uslubu uliokuwa mzuri, na wewe vile vile akhi badilike. Mashaallah. Hivi ndio ninavyokuwa hapo. Jamani, kumezungumzwa baya la kuwa mtu awive akasirike. Yaani kuna watu kipindi ndipo kuna baadhi ya sehemu ndipo katika kusoma alikuja mmoja katika maduati akasema Zanzibar kumeharibika sasa hivi. Ala, Zanzibar kumeharibika. Kumeharibika nini? Musome tu, lakini mjijue mkifika kule kilichokuwepo Zanzibar, fa'il yuko wapi? Mafuulu yuko wapi? Nikasema alhamdulillah, Zanzibar elimu imekuwa. Zanzibar wanauliza mafuul na fa'il sasa hivi. Alhamdulillah. Yaani katika sehemu ambazo elimu inapoanza kukua, rududu hapo sehemu lazima zitawanyike. Hilo ni jambo la kawaida kwa wale ambao wamelelewa kielimu, lakini na ndio maana ukikuta ile miji ya elimu unakuta ni mambo ya kawaida, mtu kwamba hiyo hapa naha ukapinda hajui kitu hapa hivi, ni mambo ya kawaida, wala si mambo ya kukasirika. Kwa hiyo tuwe katika ile njia iliyokuwa sawa, tukiwa salafi kila kitu, hata nasaha unakubali, nasaha unakubali. Ukiambiwa bwana akhi, ibara ile weka vizuri ibara, wewe nenda zako, wala usimwangalie mtu kwamba mimi bwana namwangalia. Na kuna watu akhi wana khabia, maana yake wana mambo ambayo machafu sana. Watu wakiambiwa hivi, mtu anaichukua hiyo anaiweka kwa mwenzake, hii radi ya nani? Hii radi ya nani? Hii sio itikadi ya sawa. Watu wanatakana wasimame katika ile mambo ya sawa, na sio lengo rududu kama rududu. Lengo ni kufahamisha na umma kurejea katika njia ya haki. Sasa katika kufahamisha na kurejea katika njia ya haki, hapo lazima waumie wakuumia na watengenee wale wako. Kwani Allah akasemaje? Liyahlika man halaka an nini wa yahya man hayya an bayyin. Hii ndiyo asili inapoingia haki sehemu, watu wengine waumie na watu wengine watengenee. Wanaoangamia wataangamia na wale wanaotengenea watatengenea. Usituambie sisi kwamba unajua kuna watu wana miaka na miaka wanafundisha dawa salafia hawataki kukwala na mtu wao. Yaani masalafi mabro. Khatibu mmoja alisema mabro. Yaani hao mabro katika dawa zao.
Yaani mtu katika msikiti wa bid'a miaka na miaka anasomesha dawa salafia wala hakuna tatizo, na tablighi anasema ah, mashallah akhi fulani bwana, ah mashallah, ah wewe siye. Yaani tablighi salafi akwambia mashallah wewe siye. Na haya tunayasema lillahi subhana wa fillahi wa billah, kwa ajili ya Allah na kwa kutaka isti'ana kwa Allah, Allah aiondoshe hii hali, na kwa kupitia ile sheria ya Allah kwamba haki lazima isemwe. Kwa hiyo kuumia watu ni mambo ya kawaida katika haki ikipita sehemu, kama vile ambavyo watu wanaumia katika mambo mengine tu ya kilimwengu. Ikipitishwa barabara tu kuna watu wanabomolewa nyumba, si ndio? Ndio barabara inapita. Kadhalika masala ya khairi lazima yapatikane, watu waumie, lazima uambiwe akhi bwana kasome. Ana nikasome mie, mtu msimamie miaka 80 nikasome. Lakini siku ya pili ile kuambiwa ukasome ndio unakuwa na attention, kumbe kuna watu wanafuatilia, basi unaanza tofauti na vile tunakuachia tu yalla yalla, wewe unatuambia tuambie yalla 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 yalla. Au sasa wanaosema kwamba salafia hizbia watasema kweli ni hizbia, sababu hakuna nidhamu, kile unachosema sisi tunakipokea. Hichi ndio ambacho kinachokusudiwa jamani. Almuhimu sijui imekujaje hayo maneno akaingia huko, lakini ndio mambo yako hivyo. Ayakuna taqiyan dhakiya, awe ni mcha Mungu mwenye akili, nahwiyan, mtu wa nahau, lughawiyan, mtu wa lugha. Hizi ni nasaha kwetu mimi na wewe, lazima tujikite na hayo mambo. Zakiyan, vile vile awe ni mtu mtakatifu, kwa maana ajiepushe na maasiya, ndiyo maana ya zakia, ajiepushe na masala ya mikhalafa ya kisheria, maasi yaliyokuwa makubwa. Haya yote ni daa salafia inahimiza kusengenya watu, kusema watu vibaya, ku itlaqu lisan ala alulama, itlaqu lisan ala ikhwanika salafiyin, kuachia ulimi kwa maulama, kuachia ulimi dhidi ya ndugu zako. Haya yote ni katika mabaya na katika maasi, na watu wanatakiwa wajiepushe nayo. Haya lazima nayo pia yawe, ili mtu atengenee katika dawa yake, yani kuwe kuna salaha ya ruh na salaha ya abdan, kutengenea kiroho na kutengenea katika nini, katika kiwiliwili. Hadhihi hiya salafia, hii ndiyo usalafi allati nad'u ilaiha, ambayo sisi tunaolingania. Anasema hayya, vile vile awe ni mtu mwenye haya. Salafia, hii ndio mahalu shahid, awe ni salafi. Hafidh pia awe ni salafi. Haya ndio mambo ambayo anahitaji, afuate ile njia wema waliotangulia. Waqala fil masdar as-sabiq, na akasema vile vile al-Hafidh Ibn Hajar katika Siyar A'lam an-Nubala mujalladi wa 16 kurasa ya 457 fi tarjamati al-Hafidh ad-Daraqutni, katika kumfanyia tarjama al-Hafidh ad-Daraqutni, yani kumuelezea al-Hafidh ad-Daraqutni ambaye amekufa mwaka 385 Hijria. Anasema al-Hafidh adh-Dhahabi, wa sahha 'an ad-Daraqutni, na imesihi kutoka kwa Daraqutni annahu qala, kwamba yeye amesema ma shay'un abghadhu ilayya min ilmi al-kalam, hakuna jambo lolote ambalo linachukiza zaidi kwangu mimi kuliko elimu ya kalam, elimu ya kutanguliza akili kuliko dalili, elimu ya kuwa na watu wanatanguliza akili zao dhidi ya sheria, elimu za jidali katika kawaid za zilizokuwa kinyume na sheria. Hakuna kitu, yani Daraqutni anasema hakuna kitu kinachonichukiza kuliko hizi ilmu za kalam. Qultu, al-Imam adh-Dhahabi anasema hapo hapo, mimi nasema lam yadkhuli ar-rajul abadan fi ilmi al-kalam, huyu mtu jamani, yani ad-Daraqutni hajaingia milele katika ilmu al-kalam, hakusomea hasa ilmu al-kalam, wala al-jidal, wala elimu za mijadala, huyu mtu hakuingia, wala khadha fi dhalika, wala hakuzamia katika hilo jambo. Yani Ad-Daraqutni alikuwa ni mtu wa hadithi tu, mambo ya kalamu alikuwa hana habari nayo. Bal kana salafia, bali huyo mtu alikuwa ni salafi. Sasa utasema wewe kusikia salafi haifai, wanachuoni wakubwa kama hao wanathibitisha kwa wanachuoni kana salafia, alikuwa ni salafi. Waqala aidha, na akasema vile vile al-Hafidh al-Dhahabi fi Tadhkirati al-Huffaz, katika kitabu chake Tadhkirati al-Huffaz mujallad wa 4 ukurasa 1431 fi tarjamati al-Hafidh Ibn Salah, katika kumuelezea al-Hafidh Ibn Salah ash-Shafi'i, anasema alifariki mwaka 643. Ibn Salah amefariki mwaka 643, ambao kinyume chake wanasema wanachuoni katika zile elimu za kuhifadhi miaka, ukiiberua hiyo unapata mwaka aliyokufa Hafidhul Mashriq wa Hafidhul Maghrib.
Mwaka hii 4 ukiweka mwanzo na 6 ukiweka pahala pa 4 utapata 463. Huu ndiyo mwaka aliyokufa Al-Khatib al-Baghdadi na ndiyo mwaka aliyokufa Ibn Abd al-Barr. Khatib al-Baghdadi alikuwa hafidh al-Mashriq na Ibn Abd al-Barr alikuwa ni hafidh al-Maghrib. Wamekufa wote pamoja mwaka 463, ambao kinyume chake 643 ni mwaka aliokufa Ibn Salah. Sasa Al-Dhahabi alipokuwa akimwelezea Ibn Salah Ash-Shafi'i anasema wa kana salafiyan hasan al-i'tiqad, na alikuwa huyu Ibn Salah Mshafi alikuwa ni salafi mwenye itikadi iliyokuwa nzuri. Haya maneno kayazungumza nani? Al-Hafidh Al-Dhahabi. Na mtu ambaye anasoma Siyaru A'lami Nubala maneno haya sana anatumia Al-Hafidh Al-Dhahabi rahimahullah, anatumia sana kuonyesha ni istilahi ambayo inatumika kwa wanachuoni, wala hakuna aibu kama anavyosema Sheikh Islam Taymiyyah. Waqala aidha, na akasema vile vile fi mu'jami shuyukh al-kabir, katika mu'jam shuyukh al-kabir, yani mu'jam al-kabir na mu'jam shuyukh, anasema katika mujallad wa pili ukurasa wa 280 fi tarjamati shaykhihi Muhammad ibn al-Mifdal, katika tarjama shekhi wake Muhammad ibn al-Mifdal al-Bahrani ambaye amefariki mwaka 699 Hijria, 699 Hijria, anasema wa kana dayinan khaira salafiyan mahiba, alikuwa dayinan ni mtu aliyoshikamana na dini, khaira alikuwa mtu ambaye alikuwa mbora, yani ni mtu wa kushikamana na ibada, salafiyan mwenye kushikamana na madhhabu ya salaf, alikuwa salafi huyo, mahiba mwenye kutisha. Hivi tunavyokuwa masalafi, mtu wa bid'a akiona sehemu kaingia salafi lazima akimbie. Ndio alivyokuwa ahlus sunna anapoingia sehemu, nuru ya sunna inaonekana, da'wa inaonekana na shati yake. Sio ahlus sunna ni watu haijulikani, hawa mansari, hawa sunna, hawa hawajulikani, hawa makhawari, wapo tu. Lazima ahlus sunna wanamiza, ahlus sunna wanapambanuka na watu wa bid'a. Hii ndiyo manhaji ilivyokuwa. Anasema waqala aidha fi al-masdar as-sabiq, na amesema vile vile katika masdari iliyopita mujaladi wa pili ukurasa namba 368 mpaka 369 fi tarjamati shaykhihi Yahya ibn Ishaq ash-Shaybani, katika kumfanyia tarjama shekhi wake Yahya ibn Ishaq ash-Shaybani aliyekufa mwaka 624, anasema wakana arifan bil madhhab, na alikuwa akijua sana madhhab, khaira, alikuwa ni mbora, mutawadhi'a, mwenye tawadhu. Ndio anapokuwa salaf ana tawadhu. Salafiyan, alikuwa ni salafi, yani mwenye kufuata ule mwenendo wa wema waliotangulia. Hamida al-ahkam, ni mwenye kushukuriwa zile hukumu zake anazozitoa. Akisema jitu la bid'a, kwa ni kweli jitu la bid'a. Akisema huyu ni mtu wa sunna, kweli mtu wa sunna. Akisema hii ni wajibu, inakuwa ni kweli wajibu, faradhi, sunna, hukumu zake zilikuwa ni nzuri. Sheikh anasema wa fi asrina al-hadir, na katika wakati wetu tuliokuwa nao, atlaqa hadhihi nisba, wameitumia nisba hii, wa hadha al-laqab, na lakabu hii, jama'atun min afadhil ulama, kundi katika wanawachuoni waliokuwa bora. Yani makundi mingi wanawachuoni waliokuwa bora wameitumia salafia na salafiyun na salafi, wametumia. Alladhina urifu bisunna, wale ambao wamejulikana kwa sunna. Hatuzungumzi tulosema yule Muhammad Said Ramadhan Al-Buti, huyu hajajulikana kwa sunna. Tunazungumza wale ambao wamejulikana na sunna, wanalitumia ili jina. Wadhab, anasema wadhabi anha, na kuitetea sunna. Kana Sheikh Al-Allama Abdurrahman Al-Muallimi rahimahullah, alikuwa Sheikh Abdurrahman, anasema kashaykhi, barakallahu fika, kashaykhi Al-Allama Abdurrahman Al-Muallimi, kama Sheikh Al-Allama Abdurrahman Al-Muallim, Abdurrahman bin Yahya Al-Muallim rahimahullah. Yani katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika ilmu rijal, katika vile vile katika ruwatul hadith, katika mambo ya jarh wa ta'dil, amewafungulia mfunguo uliokuwa mkubwa ambao unaweza ukasema kwamba hakuna mathili katika wakati huu, bali watu wanachuona wanasema dhahabiyul asr, alikuwa ni imamu dhahabi wakati wetu. Ame jarh nyingi ambazo zilizokuwa hazifahamiki amekuwa amezielezea na ametunga elimu iliyokuwa nzuri sana. Sasa naye amelitumia salafi, amelitumia sana katika vitabu vyake, na salafiyun ametumia sana. Anasema fi kitabi, katika kitabu chake Alqaidu fi Tashih al-Aqaid, kitabu hicho ametumia katika safha 199 na safha 55 na safha ya 51 na safha ya 47. Haya tutakuja aleta baadaye, lakini katika safha hizi zote ametumia neno salafiyu, salafiyun, amezungumza sana. Wa Sheikh Abdurrahman au anasema wa Sheikh Abdurrahman ibn Qasim, na vile vile kama Sheikh Abdurrahman ibn Qasim rahimahullah ambaye amefariki mwaka 1392 fi hashiyati Durra al-Mudhiya, katika hashia ya Durra al-Mudhiya ukra safha ya 72 kurasa 72 pia ametumia salafia na salafiyun. Anasema wa Sheikh al-Allama al-Imam Mufti Diyari Saudia, na Sheikh al-Allama mwenye elimu nyingi al-Imam Imam ambaye ni mufti ya ile miji ya Kisuudia Abdul Aziz ibn Baz. Yani tunaendelea na kafu yetu ya juu ka Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah fi risalatihi, katika risala yake. Yani Sheikh Ibn Baz pia ametumia salafiyun na salafiyun. Sasa tunashangaa anakuja mtu anaacha hawa wote tuliwataja maima wangapi hao? Wote wanaona kwamba salafiyun na salafiyun inafaa kutumika. Anakuja mtu anakamata na kauli ya mwanachuoni mmoja, anakwenda nayo mpaka kilemba chake kinamvuka. Zida alaina ya akhi, tuzidishie kauli ya wanachuoni ya akhi. Mtu wanachuoni anakuwa thika, amekamata manhaji ya kisalafi, tuzidishie. Hawezi kupata kauli iliyokuwa sadidi isipokuwa tafute kauli kama ile ya shubha shubha aje nayo, lakini kauli ya sawa hasa ya kukataza ala al-itlaq haifai kujinasibisha, na hii ni kujinasibisha ni katika ukundi, hatopata. Mimi simwambia nitafutie, msimpe kazi bure, hatopata. Rahimahullah fi risalatihi tanbihat hamma ala ma katabahu Muhammad Ali as-Sabuni fi sifati Allah azza wa jalla. Katika kitabu hichi ametumia sana, katika mfano katika safha ya 37 ametumia ile neno Ibn Baz salafiyu salafiyu. Tutakuja na mengine tutayaleta. Wa Sheikh al-Muhaddith al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani. Tena Sheikh Albani ndo Allahu akbar. Usiseme rajulun kana salafiyan wa yad'u ila salafiyya wa mata ala salafiyya. Mtu ambaye alikuwa salafi, alingania usalafi na yeye alikuwa wazi wazi kabisa. Kuna muhadhara upo kwa wanafunzi wakautafute. Umeandikwa unwani yake muhadhara lan tad'aha hatta takuna salafiyan biidhnillah. Huo ni muhadhara ambao wewe hutauacha, yani ukiusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wewe utakuwa salafi. Huo muhadhara ambao Sheikh Al-Albani alinasihiana na kijana mmoja ambaye akawa anakataa watu kujiita salafi. Anasema watu wasiite Muhammadi, waje basi tujiite Muhammadiyun kwa sababu ndio mtume mwenyewe, tusiite salafiyun. Akaita shubha shubha, na Sheikh Al-Albani unamjua. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia katika kukinaisha wale watu wa batil. Katika aliyoyasema, limadha tunkiru alaina an natasamma bisalafiyin, kwa nini wewe unatupinga sisi kujiita masalafi? Yani kabla mnakasha kuanza, alipomuona tu mtu anasema Muhammadiyun, kwa nini tusiite? Firqa imekuwa nyingi, makundi yamekuwa mingi, mtume akasema tujiepushe na makundi. Sasa bana la hakumshughulika. Hakushughulika yeye, akamwambia swali hilo tu, limadha tunkiru alaina an natasamma bisalafiyin, kwa nini unapinga wewe, kwa nini unatukataza sisi tusiite masalafi? Hilo swala hakuweza kulijibu kijana mpaka mnakasha umeisha. Watu watafute huko katika YouTube, alhamdulillah sasa hivi neema nyingi, wakausikilize na shubha nyingi zitaondoka. Kwa maana shekhe anashangaa, yani kitu gani ambacho kinakupelekea wewe utoke kijasho mpaka kilemba kikuvuke? Kwa nini ya akhi? Hasa tulikuwa tunasubiri hayo maovu ambayo utakayoyakashifu uyalete, hatuyaona maovu uliyoyataja isipokuwa mle mle ijmalia ijmalia tu. Wanapotezana wao kwa wao, wanabidaishana wao kwa wao, hata lakini japokuwa sisi hatupingi ikiwa hilo jambo hilo kwa haki. Sasa wewe ulikuwa tuoneshe namna gani tumepotezana kwa batil, namna gani tumembidaisha mtu kwa batil, namna gani tumesema makundi mengine ni makundi ya batil. Hivi ndio ulikuwa utuoneshe ili sisi tuwe salafia ya kwamba ni kundi lilokuwa baya. Lakini kuleta maneno ya ijmalia ijmalia, hata hilo tunalisema sisi, hata kidai yeye salafi akawa anawabidaisha watu bila haki, akawa anawaingiza watu katika upotevu bila haki, akawa anawaita watu kwamba ni makundi yaliyopotea bila ya haki, huyu si salafi. Sisi tunasema hilo jambo, wala jambo hili halitii dosari ikaambiwa kwamba salafiyun ni kundi ambayo sawa sawa na matablighi. La, kwa sababu sisi tumeona ahlus sunna pia wako.
Wale masufi na makadiria mpaka leo wanajiita ahlus sunna, ash'ariyya mpaka leo wanajiita ahlus sunna. Je, tusijiite sisi ahlus sunna eti kwa kuwa ashaira wanajiita ahlus sunna? La, ashaira si katika watu wa sunna na qadiria sio katika watu wa sunna. Hichi ndio kisemwe, lakini kujiita ahlus sunna inafaa. Kadhalika na salafia nenda hivyo hivyo, kadhalika taifa an-najia sema hivyo hivyo, na makundi mengine katika yale makundi ambayo yametajwa na wema waliotangulia na wanawachuoni wanayatumia, sema hivyo hivyo, usibadilishe maneno mpaka kichwa kilemba kikawa na uzito kichwani mwako. Anasema والشيخ العلامة Muhammad Bin Nasir الدين الألباني رحمه الله في عدد من كتبه، katika vitabu vyake vingi, wa ashratatihi, na katika zile kaseti zake. Labda sisi tukusaidie vile vile kuifahamu rahisi. Miongoni mwa hizo ambazo Sheikh Albani alijiita hasa yeye mwenyewe ni salafio, kuna moja katika darsa moja imefanywa na shekhe mkubwa tu wa nchi hii, ambayo wewe mwenyewe ulitumia kama ni dalili kwamba yeye alikuwa salafi. Sheikh Albani katika sifati sala alisema wa ana rajulun salafiyun, mimi ni mtu ambaye ni salafi. Alisema. Sasa wewe huoni kichekesho huku ushasema kwamba salafi ni kundi, halafu leo hii unakuja mtetea huyu mtu na yeye alikuwa ni salafi, tena unatumia nisba, maana husemi ile tarika unayosema wewe, wewe umesema nisba. Sheikh Albani kasema salafiyun, ni salafi ambao anafuata njia ya wema waliotangulia, kwa maana akajinasibisha na akaisema hiyo njia. Sasa wewe kwa nini katika huku unatumia hii, huku unasema haifai? Hii siyo tadhabdhub, sio kuyumbayumba katika masala. Anasema katika sharti za minha fi kitabihi, miongoni mwake katika kitabu chake Mukhtasarul Ulu, vile vile wa muqaddimatihi, na vile vile katika muqaddima wake li sharh al-aqida at-tahawiyya, katika sharh ya aqida at-tahawiyya wa tawassul. Yani hizi zote katika safha, mfano katika Mukhtasarul Ulu safha ya 122 Sheikh Albani ametumia neno la salafiyu na salafiyu, na vile vile safha ya 57 katika aqida at-tahawiyya, na katika tawassul vile vile ametumia neno salafia, hilo limetumika katika ukurasa wa 14. Wa Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na huyo ambaye umetumia hiyo fatawa yake mpaka kilemba kikakuvuka na jasho, pia na yeye ametumia salafia na salafiyun na salafiyun, ametumia pia. Ametumia wapi rahimahullah? Fi sharh al-aqida al-wasitiyya, katika sharh ya aqida al-wasitiyya katika mjeledi wa kwanza ukurasa wa 53, haithu qala, amesema shekhe, yasikilize maneno ya Ibn Uthaymeen. Haya ndio alikuwa tuletee nayo tusemee, usiyasome yale tuna haya kuanzia leo pia utusomee nayo. Anasemaje Ibn Uthaymeen? Anasema fa ahlus sunnati wal jamaa, ahlus sunna wal jamaa humu salafu, hawa ndiyo salaf mu'taqadan, kiitikadi. Ina maana shekhe ameipita njia ya mwanzo au amepita njia ya pili tuliyosema ya neno salafia. Njia ya pili kwamba yoyote atakayekuja huko huyu atakuwa ni salafu akiwa ana itikadi ile ile na mapito yale yale. Hatta almutaakhir, sija akasema umemsingizia. Shekhe anasema hatta almutaakhir, mpaka aliyekuja mwisho, yani sisi pia vile vile, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama, sisi ni ahlus sunna. Idha kana ala tariqati nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, akiwa mtu yupo katika njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, fa innahu salafiyun, huyo ni salafi. Haya maneno kasema nani? Ibn Uthaymeen. Kwa nini usiyaseme maneno haya? Unawafanyia watu talbisi. Billahi alaikum, maneno haya ya Ibn Uthaymeen na maneno aliyosoma yeye, yapi yako wazi katika kuthibitisha kwamba kusema mimi salafiyu na kuji salafiyu na inafaa? Haya maneno yako wazi kabisa. Wala Ibn Uthaymeen hakusema kama ni kundi, mtu akiwa anafuata njia hiyo huyo ni salafi wala si kundi. Kwa nini Ibn Uthaymeen asiseme fa innahu min ahli sunna? Kwa nini atumia neno salafiyun? Kwa sababu anaona inafaa kujiita salafi, na akisema salafiyu inafaa, salafiyuna vile vile inafaa. Sasa wewe itakuwa kazi yako kuziwafikisha hizi kauli. Huku mbona anasema hili ni kundi, huku anasema huyo ni salafi. Wewe ni kuziwafikisha. Na vipi utaziwafikisha? Sanaati insha tutafika. Wa Sheikh Dr. Saleh Al-Fawzan, huyu daktari wa kweli. Tena wakati mwingine wanachuoni wengine wanasema mashekhe kama hawa hawaitwi daktari, Sheikh Al-Allama. Daktari lafzi ambayo inashirikiana, wako maghaugao na wao pia wanaitwa madaktari. Huyu Sheikh Al-Allama.
Sasa wa Sheikh Ad-Doktor Saleh Al-Fawzan, Sheikh Dr. Saleh hafidhahullah, Allah muhifadhi, fi kitabihi Al-Bayan li akhta'i ba'd al-kuttab, kitabu hicho ubainifu wa makosa ya baadhi ya waandishi. Hiyo inaonyesha kwamba manhaji ndio inapokuwa lazima watu waweke sawa, sio manhaji watu wanyamaziane nyamaziane, yani tunakwenda nayo kimya kimya, utaanzisha vurugu, utaanzisha vurugu. Kidogo hapa kumesemwa jambo la batil. Watu wa batili wanaeneza batili zao, watu wanaeneza muntashir, wako wazi kabisa katika kukuweka wazi, mpaka vijana wana mashaka kuhusiana na hili jambo. Watu wamenyamaza kimya miaka mirefu, wamenyamaza kimya. Hapo akitokea mtu akiyasema, hamasa hamasa za vijana, yaani hamasa ikiwa ahlus sunna watainua raya yao, hawa ahlul bid'a wanainua kila siku, wao hawana hamasa. Na hikma ni kunyamazia batil. La ya akhi, haya mambo lazima yasemwe. Tulikuwa tunataka islah, tunataka vijana wetu waweke katika mstari wa sawa na wafunze manhaj, lazima yasemwe. Anasema fi kitabihi Albayan li akhta'i ba'd al-kuttab, katika kitabu chake Albayan kwa ubainifu wa makosa ya baadhi ya watunzi. Inda raddihi ala al-Buti, katika kumradi yule Muhammad Said Ramadhan al-Buti, kwa sababu yeye ndo aloandika kwamba salafia marhala zamania mubaraka la madhhab fi islam, akataa kujiita salafi na akasema kwamba ni kundi naye, maneno kama katika safha 93, 90, 89, 88, 87 yote Sheikh alikuwa akitumia salafiyu salafiyun, kwa maana ni jambo ambalo watu wenye elimu wanalitumia. Wajaa fi fatawa allajnati daima, na imekuja katika fatawa za allajnatu daima lilbuhuth alilmiya, kwa ajili kwa buhuthi, bahthi za kielimu. Yani hii allajna daima ni wanachuoni wamekaa wanatoa fatawa mbalimbali za kielimu, sio genge la wahuni wala sio genge la watu wanaojazba, la, ni wanachuoni wakubwa wanakaa katika mji wa Saudia. Waliftana kutoa fatawa fil mamlakati al-arabia as-saudia harasaha Allah, katika mji wa al-mamlakati al-arabia as-saudia, Allah umlinde. Imekuja katika juzuu ya pili ukurasa wa 165 mpaka 166. Imeulizwa swala, sual, sin kwa maana sual, ma hiya salafia, ni ipi salafia? Wama ra'yukum fiha, na ipi rai yenu kuhusiana na salafia? Kuna watu wanaibuka ibuka salafiyun salafia, hii salafia kitu gani? Wanachuoni wakubwa wanaulizwa, tuwasikilize wanachuoni watajibu majibu gani? Alhamdulillah wahda wassalatu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ama muhimidi Allah na kumsalia mtume na jamaa zake na masahaba. Anasema wa ba'd, na baada ya hayo, as-salafia, salafi nisbatun ila salaf, ni nisba yani ni kujinasibisha na wale wema waliotangulia. Wasalaf, na salaf hum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'immatul huda, na wale maimamu waongofu. Min alquruni thalatha alula, katika zile karne za tatu za mwanzo. Radhiyallahu anhum, Allah awaridhie. Ina maana hawa wametumia salafia kwa maana ya yapi? Ya mwanzo. Wakasema vile vile, wanajua kwa sababu wanachuoni wana muono wa mbali, wakaona watakuja tu watu wataleta shubha. Akasema wasalafiyun, na salafiyun hizbun katabligh, ndio walioandika. Akasema wasalafiyun, na salafiyun jamu salafiyin, ni wingi wa neno salafi. Nisbatun ila salaf, ni nisba ya kujinasibisha na wale wema waliotangulia. Waqad taqaddama ma'anahu, na imeshatangulia maana yake ni wapi hao wema waliotangulia. Wahumul ladhina saru ala minhaji salaf, nao ni wale ambao waliopita katika yale mapito ya wema waliotangulia. Min ittiba'i alkitabu was sunna, katika kufuata Qur'ani na sunna, wal jamaa, na jamaa. Hawa jamani wamesema hizbi, wamesema ni kundi ambalo linatakiwa kutahadharishwa. Sasa kwa nini zinaachwa kauli kama hizi za wanachuoni alafu unakuja na kauli yako moja? Limadha ya akhi, ala tarham nafsak? Anasema Sheikh habari ni Sheikh Dr. Khalid Ar-Raddad, anasema wa ghairu haula, na wasiokuwa hawa, kathirun min ahli al-ilm al-mu'asirin, wengi katika wanachuoni wa sasa. Wa jami'uhum, na wote hawa, la yarawna ba'san, hawaoni ubaya wowote, fi itlaqi laqabi salafiyin, katika kulitumia neno salafi au salafiyin, au kutumia neno hili salafiyin, lakabu hili, mushirina bihi, Hali ya kuashiria kwa jambo hilo, ila ulaika sairina ala minhaji as-salaf, kwa wale ambao wenye kupita katika ile menendo ya wema waliotangulia, wa tariqatihim, na njia yao. Kwa hiyo wanachuoni hawana mashaka juu ya hili jambo. Fahal, shekhe anauliza na sisi tunamuuliza swali hili hili kama alivyoulizwa mwenziwe huyo, fahal yahsunu ba'da hadha, je, inakuwa vizuri baada ya jambo hili ambalo tumelieleza, na wewe pia tunakuuliza uliohudhuria. Fahal yahsunu ba'da hadha, je, inakuwa ni vizuri, jambo linakaa vizuri jamani baada ya hapa, an naj'ala as-salafiyya was-salafiyyin fi khandaqin wahid ma'a al-hizbiyya wal-hizbiyyin, kujalia dawa salafia na wale wenye kufuata ule mwenendo wa wema waliotangulia, kuwajalia katika handaki moja pamoja na ule uhizbi na wale wanaofuata uhizbia. Jamani, ni jambo lilokuwa zuri? Jawabu la, si jambo lilokuwa vizuri. Haiwi vizuri watu hawa kuwafananisha, ikiwa ndo hivi tulivyoweka wazi. Hawa hawataki kukashifiwa wakaoneshwa mabaya yao. Akasema ayuj'alu man yad'u ila alkitabi was-sunna, hivi anajaliwa yule ambaye anawalingania watu katika Qur'ani na Sunna, wama kana alayhi salaful umma, na yale ambayo waliokuwa nayo wema waliotangulia, maa man yad'u ila fikri alkhawarij, pamoja na yule ambaye analingania watu katika fikra za kikhawarij. Jamani, yule analingania watu katika kitabu na sunna anajaliwa sawa na huyu ambaye analingania watu katika fikra za kikhawarij, wal mutasawwifa, na fikra za kisufi, wa ahli al-kalam, na ahli al-kalam, wal ahwa, na watu wa bid'a. Hivi wanajaliwa sawa hawa? Huu si uadilifu, hawajaliwi sawa. Sija akasema shekhe ndo alipokusudia. Shekhe kasema kule fa innahu salafiyun, huyo ni salafi. Hujamfahamu shekhe, shekhe humjui, kaa pembeni, wewe si katika watu wa shekhe, humjui shekhe. Na katika watu tuliposoma usulu da'wa salafia, kitabu cha Abdussalam ibn Barjas al Abdul Karim, yule katika mashekhe wake amewekwa nani? Sheikh Ibn Uthaymeen, Muhammad bin Saleh Ibn Uthaymeen, na akasema wazi kabisa, wanasaf anna hunaka man yas'a, na tunasikitika kwamba hivi sasa wako watu ambao wanakimbia, wanaharakia mbio mbio, ila ja'ali salafia kalhizbia, katika kujalia usalafi kama uhizbi, au kama qala rahimahullah, ibara ambayo inafanana na hii. Sasa tunasikitika sisi, kuna watu wanakimbia mbio mpaka vilemba vinawavuka. Hii yangu mimi. Wanawajalia masalafi kama mahizbi ambao tena akatumia hilo kahaulai alahzab, kama makundi haya ambayo aliyataja ni Tablighi na Khawarij na Ikhwan almuslimin. Ameyataja makundi matatu kama ambao katika hiyo fatawa yao yamo hayo makundi matatu. Allahumma la, ili jambo haiwezekani. Fashattanu baina an-nuri wadh-dhulma, ni vitu mbali kabisa baina ya nuru na nini na giza. Walhaqi walbatil, na haki na batili ni mbali. Innal jawahira fi turabi jawahir wa usudun au wal usudu fi qafasi alhadidi usudun. Sheikh anasema beti, anasema innal jawahira, hakika madini yale, madini yale, fi turabi jawahir, yapo chini ya udongo lakini madini, pana matope matope hapa, mavumbi, lakini ukifukua hayo ni madini hata kama yako. Kwa hiyo hata kama kuna watu wanajinasibisha na usalafia kibatil na wanafanya tahazub kwa kupitia hilo jina, basi usalafia utabakia kule kuwa ndo ile ile katika njia yake iliyokuwa safi. Innal jawahira fi turabi jawahir, hakika haya madini katika mchanga, katika udongo ni madini tu. Wal usud, na masimba haya, simba jamani, fi qafasil hadid, katika kile kibanda cha chuma. Yani hata utafute kibanda cha chuma umtie yule simba, usudun au masimba tu. Kwa hiyo wewe hata uende vyovyote utakavyoenda, matablighi matablighi tu bana, maikhwani maikhwani tu, na wengine wengineo katika makundi ya kihizbia. Hao ni makundi ya kihizbia. Wa qawlu al-akhar, na kauli nyingine anasema ya mwingine, walaysa yasihhu fil afhami shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalilin. Jamani, hakifai katika akili kitu chochote. La yasihu fil afham, yani katika ufahamu hakuwezi kukasihi chochote.
Idha ihtaja an-naharu ila dalili, ikiwa mtu ule mchana ule anatafutia dalili. Yaani sasa hivi akhi, mchana sasa hivi mchana kivipi mchana? Huyo hata umfahamishe vipi huyo hafahamu. Kadhalika na anasema kwamba ili kundi salafiyun ni kundi katika makundi ya upotevu, tena akaliachia moja kwa moja hilo neno. Huyu amefanya kama alivyosema shekhe, asaa ala salafia wa duatiha, amefanya uovu mkubwa na amekosea sana dawa salafia na amewakosea wale walinganizi wa dawa salafia. Anasema wa idha kanat salafia, na ikiwa dawa salafia qadiman wa haditha, zamani na sasa, qad nasabaha khusumun, wamesimama katika hilo, limesimamiwa jambo lao na khusumun, wagomvi, la yattaquna Allah al-adawa, hawamchi Allah katika mambo yao ya uadui. Amma min kibri, ima kutokana na kibri, wa amma min ajzin, ama kutokana na kushindwa, an idraki sharafi manhajiha, kutokana na kudiriki utukufu wa manhaji ya hii dawa. Wa amma min jahlin biha, ama kutoifahamu hiyo dawa salafia. Wa amma bimakri sayyi'in, ama kwa vile vitimbi vilivyokuwa vya uovu vibaya, makrin sayyi, kitimbi kilichokuwa kibaya, liitharati alfitan, kwa ajili ya kutifua fitna, wa iqadi nari aladawa, na kuwasha ule moto wa uadui. Faulaika jami'an hasibuhumullah, hawa wote mwenye kuwahesabu ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo atakayewalipa. Wa ala ra'sihim, na wakiongozwa katika hawa wanafanya dawa, wanafanya uadui dawa salafia, wakiongozwa na ashbahul amma, wale waliofanana na maawam, yani mtu asili yeye sio awam, ashbahul amma tu, yule kafanana na mtu wa kawaida aliyopata kusoma. Sasa sijui yeye utamweka katika manzila gani. Mimman yad'una alilma, katika wale ambao wanajidai kujua, ndio ashbahul amma. Wale wao ni ashbahul amma, lakini wanajidai wao wanajua. Anasema wa ashabi turuq, na vile vile wale watu wa njia mbalimbali, turuq sufia, tijania, mashia na wengine, watu ndio wa turuq wale. Wa anasema au anasema wa ashabu turuq, na watu wa hizi njia, wal mutamadhhibuna almutaassibun, na wale watu ambao wamejifanyia madhhab, wenye kushikamana na kung'ang'ana katika yale madhehebu yao. Alladhina na'au bi anfusihim an taqwa Allah, wale ambao wamejiweka mbali wenyewe kumcha Allah azza wa jalla. Farahu, wakawa sasa yulaqibuna du'ata salafiyin, wanawapa majina wale walinganizi wa da'a salafia bialqabin munaffira, majina ambayo yanakimbiza, batila, yaliyokuwa batil, munkara, yaliyokuwa ya uovu, liibadihim, kwa ajili ya kuwaweka mbali wao, an sahati ilmi, na ule uwanja wa elimu. Ukisema kwamba elimu zao elimu za ukubwani, maana yake unaambia watu wasende kusoma kwa wao, hawana cha kuwafaidisha. Ndio maana ya vitimbi vyao. Wadawa, na kulingania, anasema khashyatan, wanayafanya haya hali ya kuchelea, an yunghisu alaihim afkarahum, kuziondosha kwa wao zile fikra zao, au yukshifu inhirafatihim, au kuweka wazi kule kupinda kwao, wazaighahum, na upotefu wao, au yudhhira zuyufahum, au kudhihirisha kule kuwafeki kwao. Yani watu wamepigia dawa salafi wakasema salafiyuna sio dawa, kwa sababu wao mafeki, wanajinasibisha na usalafi, hawafuati usalafi wa sawa. Walaqad tasadda as-salafiyun, na kwa hakika wamejihidhirisha wale masalafi, fi jamii asqa'i al-ard, katika sehemu zote za ardhi, lilhizbia, na mahizbi, wamejidhihirisha katika kuradi uhizbia, wa duatiha, na walinganizi wake. Fabayanu awaraha, wakabainisha ule zile aibu zao, wa khataraha, na khatari ya haya makundi, ala wahdati al-umma al-islamiyya, juu ya ule umoja wa umma wa Kiislamu, wa annaha taqudu ila at-tafarruq, na kwamba ili jambo linapeleka watu katika kufarikiana, watashattut, na kukatana mapande, wa ila al-bid'i wal ahwa, na katika bid'a na matamanio. Wahathuhum ala luzumi alwahyaini, wahathuhum, wakawahimiza wao, ala luzumi alwahyaini, katika kulazimiana na wahi mbili, wama kana alayhi salafu salih, na yale waliokuwa nayo wale wema waliotangulia. Anasema fabihima yakunu alfalah, Kwa mambo hayo ndio kunakuwa kutengenea, wanajaha na kufaulu, wanasr na kupata nusra, watamkin na kumakinishwa. Fala yajuzu abadan, haijuzu milele, an tuqrana da'watuhum, kuambatanishwa da'wa yao ya salafia bid'awa alhizbiyin, na malinganizi ya watu wa hizbi, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Nas'alullah an yuwaffiqana lilluzum manhaj as-salaf, na muomba Allah atuwafikishe kulazimiana na hii njia ya wema waliotangulia, wa an yumitana ala al-islam was sunna, na atufishe katika Uislamu na sunna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asifa njema asikia Allah mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo hii itakuwa ndio risala ya mwanzo au ni makala ya mwanzo tu machache ambayo yamezungumzwa, na nadhani watu wote limewabainikia jambo na ile awara ile aibu ambayo walikuwa wanaisema na nini imedhihirika. Lakini tutaongeza tena baadhi ya maneno ya wanawachuoni ili kulibainisha hili jambo. Yaani asili ya masala si masala ya kukaa sana tukakaa tukafahamishana, ni masala ya mtu ambaye ana fitra kuambiwa akafahamu, lakini kumekuja hizi dandana na mambo, ndio maana ni kwa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.